Msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu inaitwa Taratibu Nitazoea. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili. Kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo simulizi ya maisha ya Pauli Shanzi na familia yake, kusema ukweli kabisa msikilizaji, ilikuwa inahuzunisha mno. Kosa la mzee Leonardi kumkaribisha rafiki yake mzee Patrick akiamini sasa alikuwa amekuwa mtu mzima na alikuwa amebadilika, ndio lilikuwa limepelekea mke wake kupooza baadhi ya viungo vya mwili wake, na ndilo lilikuwa limepelekea binti yake Pauli Shanzi kutaabika na maisha ambayo hakuwa ameyazoea mtaani. Simulizi yake Pauli Shanzi na familia yake inaendelea katika sehemu ya tatu siku ya leo. Majina yangu anaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Mwezi mmoja ulikatika, lakini hakuna ajira ambayo ilikuwa imetangazwa na serikali. Pauli Shanzi anagundua kwamba ndoto za baba yake ambazo alikuwa ameweka juu yake ilikuwa ni ngumu sana kutimia kwa sasa, ukizingatia kipindi hiki yuko gerezani. Maisha yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu, wanaishi kwa kutumia ile ile pesa shilingi 800,000, pesa ambayo ilikuwa inatumika kwa muda wa wiki moja tu wakati wa ufalme wa baba yao, nayo sasa ilikuwa inazidi kupungua. Mitihani pamoja na vishawishi kutoka kwa wanaume ilikuwa inazidi kumwandama Pauli Shanzi, ambaye alikuwa anatongozwa kila kukicha, huku akiwa anapewa ahadi mbalimbali za pesa pamoja na maisha mazuri. Lakini sasa binti huyu anajitahidi kupambana na majaribio hayo yote kwa moyo na nguvu zake zote, akisaidiwa na usimamizi wa mamake mzazi ambaye pia afya yake ilikuwa inaendelea kuimarika taratibu sana. Pauli Shanzi licha ya maisha kubadilika kwa ghafla namna kama hiyo, lakini bado alikuwa anaonekana mrembo sana na kuzidi kupendeza zaidi, akivalia nguo ndefu na nzuri ambazo alikuwa nazo toka zamani, na aliona pesa ambayo alikuwa nayo ilikuwa inakwenda kuisha, kwa hivyo alikuwa anahitaji kutafuta kazi. Mwanzo kabisa alipata moyo wa kupata ajira nzuri ambayo itaendana na elimu yake ambayo alikuwa nayo, hasa kutokana na ualimu wa taaluma ambayo alikuwa ameisomea yeye, taaluma ya uinjinia wa mawasiliano, taaluma ambayo kwa uhakika kabisa inahitajika sana katika kizazi hiki cha sayansi na teknolojia. Dalili hizo aliziona siku ya kwanza tu alipoenda kwenye ofisi moja binafsi ambayo hiyo inajihusisha na uuzaji wa magari kwa kutumia njia ya mtandao. Walimwambia kweli kabisa walikuwa wanahitaji mtaalamu wa kompyuta kama yeye, lakini bosi hakuwepo pale kazini, kwa hivyo aache nambari yake ya simu atampigia. Lakini wakati anatoka pale ofisini huku akiwa mwenye matumaini ya kupata ajira, Pauli Shanzi akastuka mara baada ya kusikia sauti ya kike ilikuwa inamuita kutokea kwenye maegesho ya magari. Dada Pau, Dada Pau. Pauli Shanzi alisikia alikuwa anaitwa na mtu kutokea kwenye maegesho ya magari, na ilikuwa ni sauti ambayo Pauli Shanzi alikuwa anaijua vizuri kabisa. Sio sauti ya Agata kweli jamani? Alikuwa anajiuliza pale swali Pauli Shanzi, na huku alikuwa anataja jina la mdogo ambaye alikuwa anamfuata Alphonse Patrick kwa kuzaliwa, kwa maana kwamba yeye pia alikuwa ni mtoto wa bwana Patrick, rafiki mkubwa wa baba yao mzee Leonard, ambaye hakuwahi kabisa kuwa mwema kwake kutoka utotoni. Hata Pauli Shanzi alipogeuka na kisha kutazama ule upande, aliweza kumwona Agata kama ambavyo alikuwa amebashiri ile sauti, na alikuwa katika gari dogo Toyota Spacio jipya kabisa, na tena Agata mwenyewe ndio alikuwa dereva. Ulikuwa ni mwaka mmoja tu msikilizaji uliopita. Walikuwa wamekuja Dar es Salaam wakiwa choka mbaya kabisa. Eti leo wanaendesha magari namna kama hii. Kusema kweli kabisa, maisha yao wakina Pauli Shanzi sasa ndio yalikuwa yamehamia kwa hawa akina Agata, kwa sababu yeye mida kama hii alikuwa anaenda kugombania daladala za Kibaha, hana hata gari tena kama ambavyo ilikuwa mwaka mmoja uliopita. Agata mambo. Alikuwa anasalimia vile Pauli Shanzi kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu, na huku alikuwa anamsogelea Agata ambaye bado alikuwa ndani ya gari ameshaliwasha tayari kwa ajili ya kuondoka.
Kusema kweli kabisa, licha kwamba alikuwa anajua na kufahamu haya yote ambayo alikuwa anaendelea, lakini Paulishazi hakumhesabia Agata kama mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamewafanyia ubaya. Alikuwa anamuona kama yeye alikuwa ni malaika tu, hakuna chochote ambacho alikuwa anajua. Poa tu Pao, naona leo umependeza kweli, vipi unafanya kitu gani hapa? Alikuwa anauliza pale swali Agata, ambaye kwa mtu ambaye alimuona miaka miwili iliyopita angeshangaa sana kumuona leo yuko namna kama hii, kwa sababu mwaka mmoja ama miwili iliyopita alikuwa choka mbaya, lakini leo alikuwa anaonekana kama vile alikuwa ni mdada kutoka kwenye familia ya kitajiri. Nimekuja tu hapa kwa ajili ya kuomba kazi ya Agata, si unajua tena maisha yamebadilika kwa sasa. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi. Safari hii alikuwa analazimisha na tabasamu pia. Oh jamani, basi afadhali sana. Na tena kwa elimu yako nadhani kwamba huwezi kabisa kukosa kazi nzuri Pau. Alikuwa anazungumza pale Agata akionyesha kuunga mkono juhudi za Paulishazi kuomba kazi. Ya, naamini kabisa itakuwa hivyo Agata. Yaani imekuwa ni kama bahati vile. Walikuwa wanahitaji mtu kama mimi, wanasema. Wamechukua nambari zangu za simu na wanasema kwamba akija bosi basi watanipigia. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi bila kujua kosa ambalo alikuwa anafanya hapa. Ni kweli kabisa alikuwa anafanya kosa kubwa sana msikilizaji, kwa sababu siku iliyofuata tu Paulishazi ambaye sasa alikuwa anatumia kiswaswadu, alipoona kimya mpaka jioni, akaamua kupiga simu yeye mwenyewe ili kusudi kuuliza swali wale watu walikuwa wamefikia wapi. Akaambiwa kwamba hapakuwa na nafasi ya kazi kwa ajili yake. Hapo sasa Paulishazi alianza kuhangaika kutafuta kazi mahali pengine, na kila kule ambako alikuwa anakwenda ilikuwa ni kama kule ambako alikuwa amekwenda mwanzo. Alikuwa anapewa tu matumaini na baadaye anaambiwa hakuna kabisa nafasi. Mwezi mzima ilikuwa ni kama hivyo tu msikilizaji. Ukaingia mwezi wa pili, na sasa ilikuwa imebakia miezi kama 4 ya baba yao kulipa milioni 400 ili kusudi apate kuachiwa huru. Paulishazi bado hakuwa amekata tamaa ya kutafuta kazi. Aliendelea tu kuzunguka na huku alikuwa anakumbana na majaribu ya kila namna, kama vile kuombwa rushwa ya ngono na kuahidiwa nafasi na kuja kukataliwa tena mara baada ya muda mfupi. Lakini bado hakuishia hapo Paulishazi. Hata mzee Leonard alikuwa anamwelekeza binti yake kwa baadhi ya marafiki zake ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba wanaweza kumsaidia kumpatia njia ya ajira ama kiasi fulani cha pesa ambacho labda kingeweza kuwasaidia Paulishazi pamoja na mama yake. Lakini sasa kile ambacho kilikuwa kinatokea huku ambako mzee Leonard alikuwa anamwelekeza binti yake kwa marafiki zake, Paulishazi alikuwa anashindwa kabisa hata kufafanua kwa baba yake ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamkuta, kwa sababu baadhi ya marafiki zake wa karibu bwana Leonard walipokuwa wanamuona tu Paulishazi, ni kweli kabisa walikuwa wanaahidi kumsaidia, lakini kwa sharti la kutoa kitumbua, kitu ambacho Paulishazi hakuwa tayari kabisa kukifanya abadani. Mama, kwani hivi mimi nina mkosi gani jamani? Mbona naziona dalili zote za kwamba nakaribia kupata kazi alafu ghafla tu wananikataa? Siku moja Paulishazi alikuwa anamuuliza pale swali mama yake. Mwanangu, siku zote hakuna nzuri ambalo linakuja kiurahisi rahisi tu. Endelea kujitahidi mwanangu, naamini kabisa kwamba utafanikiwa. Cha msingi mtangulize Mungu tu basi. Alikuwa anazungumza pale mama Pau ambaye sasa angalau alikuwa na uwezo wa kujiongea hatua kadhaa japo kwa kushikiliwa. Waswahili walisema kwamba siku zote mnafiki hajifichi, msikilizaji. Kwa sababu siku moja jioni akiwa anatoka kuhangaikia kazi, Paulishazi aliona gari Toyota Wish lililokuwa limechakachaka usoni kwa ajali ndogo ndogo, lilikuwa linakuja na kisha kusimama pembeni na pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Mwanzo kabisa Paulishazi alihisi pengine alikuwa ni mmoja kati ya marafiki wa babake mzazi mzee Leonard, na kwamba sasa msaada ndio ulikuwa unakuja karibu yake, japo hakuwa na imani tena na hao marafiki wa baba yake kutokana na tabia za watu hao kumtamani na kutaka kumtumia kingono. Kioo cha dereva kilishushwa kwenye gari, sauti kubwa ya mziki inasikika ndani, harufu ya pombe pamoja na moshi wa sigara vinasikika pia.
Macho ya Paulishazi yanakutana na uso wa Alphonse Patrick ambao walikuwa wamelegea kwa ulevi. Niambie engineer, vipi bado hujachoka kutafuta kazi? Alikuwa anazungumza pale Alphonse kwa sauti ya kejeli iliyochoka kwa ulevi. Naanzaje kuchoka kutafuta kazi sasa wakati wazazi wangu walinisimamia kupata elimu ili kusudi ije kunisaidia? Alikuwa anazungumza pale Paulishazi, na huku alikuwa anaanza kutembea kuondoka zake pale ambapo alikuwa amesimama. Alphonse anaacha kicheko cha kejeli na kisha kuzungumza. Eti unasema kwamba elimu itakuja kukusaidia? Sasa mbona sisi tumeishia form 4 tu, tunatembelea magari kama hivi, tunakula bata vile ambavyo tunataka. Na wewe basi tembelea elimu yako. Alikuwa anazungumza pale Alphonse kwa sauti ya dhihaka na dharau kama kawaida. Hiyo kusema ukweli kabisa ilimchukiza sana Paulishazi, ambaye anajitahidi asionyeshe waziwazi chukizo na maumivu yake ambayo alikuwa nayo kwa kukaa kimya tu, na huku alikuwa anaendelea kutembea na Alphonse alikuwa anaendesha gari taratibu akimfuata. Sikia Paulishazi, nasema kabisa kwamba huwezi kupata kazi yoyote sehemu yoyote ile mpaka mimi nitakapoamua. Na kama ukitaka kupata kazi basi ni lazima mimi niamue. Alikuwa anazungumza pale Alphonse kwa sauti ya kibabe iliyokuwa na amri na dharau pia. Maneno hayo ambayo Alphonse alikuwa amezungumza yanatengeneza ishara fulani kwenye kichwa cha Paulishazi, ambaye anavuta picha namna vile ambavyo anakosa kazi kila sehemu katika mazingira ya kutatanisha. Paulishazi anakumbuka siku ya kwanza kabisa alipopewa uhakika kwamba atapewa kazi, lakini ghafla tu akaambiwa kwamba hakuwa na nafasi ya kazi kwa ajili yake, na hiyo ilikuwa ni mara tu baada ya kukutana na Agata, yaani mdogo wake na Alphonse. Hapo sasa Paulishazi anasimama na kisha kumtazama Alphonse kwa macho ya hasira na machungu, ambaye Alphonse alikuwa ndani ya gari, naye alikuwa anamtazama na huku alikuwa anaacha tabasamu la dharau. Paulishazi anakosa kauli ya kuzungumza. Ni kweli kabisa msikilizaji, Alphonse alikuwa anahusika kwa asilimia zote 102 na suala la Paulishazi kukosa kazi kila sehemu. Na ilikuwa ni mara tu baada ya Alphonse kupiga simu na Agata kumweleza kwamba alikuwa amekutana na Paulishazi ambaye alikuwa amekwenda kuomba kazi sehemu fulani. Hapa ndipo sasa Alphonse alipoenda sehemu ile kwa haraka haraka, akatoa kiasi kikubwa cha pesa ili kusudi Paulishazi akose kazi. Na mara baada ya hapo akamweka bodaboda mmoja kwa ajili ya kumfuatilia Paulishazi kila sehemu ambayo alikuwa anakwenda kuomba kazi, na huku akimlipa pesa nyingi kwa ajili ya hiyo kazi. Hata bodaboda alipokuwa anakuja kumweleza kwamba Paulishazi alikuwa amekwenda kuomba kazi sehemu fulani, yeye Alphonse alikuwa anakwenda kutoa pesa nyingi ili kusudi Paulishazi akose kazi. Alphonse alikuwa anafanya hivyo bila kujali kiasi kikubwa cha pesa ambacho alikuwa anapoteza kutokea kwenye duka la vifaa vya ujenzi la baba yake mzee Patrick. Vipi, umebadilisha mawazo au bado? Kama umebadilisha, basi ingia kwenye gari twenzetu chapu. Kesho tu utapata kazi. Alikuwa anazungumza pale tena Alphonse, ambaye pia alisimamisha gari huku uso wake ulikuwa anaonyesha tabasamu la uchu. Sikiliza vizuri kabisa Alphonse, hiki ambacho mnafanya wewe pamoja na wazazi wako lazima tu mtakilipia siku moja na kuwapiza katika hilo. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu ya wazi kabisa, na kisha alianza tena kutembea kuelekea mbele. Alphonse anaendesha gari taratibu kumfuata Paulishazi nyuma nyuma. Sasa wazazi wangu wanahusika vipi hapo Paulishazi? We nipe kile ambacho mimi nataka, uone vile ambavyo nitakusaidia. Bwana rahisi tu. Alikuwa anazungumza vile Alphonse kwa sauti ambayo ilikuwa inachukiza mno masikioni kwa Paulishazi. Kila mtu anajua vizuri kabisa kwamba nyinyi nyote hamjawahi kabisa kuwa wema kwetu. Siku zote imekuwa hivyo toka siku za nyuma kabisa, wakati baba ni kijana mdogo, na wewe unakuja kuyaendeleza yale ambayo baba yako aliyatenda kwetu. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea. Alphonse anaacha kicheko kikali cha dharau na kisha kuzungumza. Naona sasa unajifanya mwanahistoria eh? Basi Endelea kulingia isho kitumbua chako. Saga lami mpaka utakapopauka. Alikuwa anazungumza pale Alphonse na kisha akakanyaga mafuta kwa nguvu na kuondoka zake, na huku alikuwa anatimua vumbi kwa wingi huku nyuma. Paulishazi alifika nyumbani kwao ambako alikuwa anaishi na mama yake, na akamweleza mama yake juu ya kile ambacho alikuwa amegundua juu ya sababu za yeye kukosa kazi mara kwa mara. Kusema kweli kabisa mama, sijui hata tumewakosea kitu gani hawa watu. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti ya kukata tamaa. Sikiliza mwanangu Paulishazi, naamini kabisa kwamba sasa unakwenda kupata kazi kwa sababu tatizo umeshalijua tayari. Cha kufanya sasa ni kwamba hakikisha hakuna mtu yoyote atakayejua kwamba unakwenda wapi na kufanya kitu gani. Alikuwa anazungumza pale mama Pau akimpatia moyo binti yake Paulishazi. Lakini sasa mama, hapa tatizo ni kwamba sijui ni nani ambaye anamtuma kunifuatilia kila sehemu ambayo anakwenda. Kama ningekuwa nimefanikiwa kumjua basi ingekuwa ni rahisi sana mimi kumkwepa. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti ya kukata tamaa, huku mama yake alikuwa anatulia kwa sekunde chache akitafakari jambo. Mara baada ya muda kidogo, mama Pau anamtazama binti yake Paulishazi kwa macho ya kutabasamu, akionyesha wazi kabisa kwamba kuna wazo ambalo alikuwa amepata. Usijali kabisa mwanangu, sawa? Mimi nimeshapata jibu. Alikuwa anazungumza vile mama Pau na huku alikuwa anatabasamu. Ni jibu gani ambalo umepata mama? Utanisikiliza kile ambacho nazungumza mimi mwanangu, na kila siku nitakuwa nakwambia ni kitu gani ambacho napaswa kufanya, sawa? Alikuwa anazungumza vile mama Pau, na ni kweli kabisa hayo ndiyo yalikuwa ni makubaliano yao. Siku ya pili waliamka wakiwa na pesa shilingi 24,000 tu ya Kitanzania. Na kwa sababu walikuwa na baadhi ya vyakula ndani, basi waliweza kumaliza siku wakiwa wametumia shilingi 2,000 tu basi, kwa sababu walitumia kununua nyanya pamoja na viungo vingine kwa ajili ya mboga. Lakini pia ilikuwa ni siku ambayo Paulishazi alikuwa ameshinda nyumbani, hakuenda sehemu yoyote ile. Siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano asubuhi saa 2, Mama Pau alimwambia mtoto wake aende mpaka stendi akapande gari za kuelekea Mbezi, ambako alikuwa anatakiwa kuzunguka maduka mawili matatu kuulizia baadhi ya vitu na kisha arejee nyumbani. Paulishazi kweli kabisa anafanya kama mama alivyokuwa amemwagiza, na tena ilikuwa ni kama bahati kwake, kwa sababu huko alikutana na mwanamke mmoja aliyesoma naye kidato cha 6 ambaye alianza kumpatia pole kutokana na kile ambacho kilikuwa kimemtokea baba yake. Mara baada ya hapo sasa walizungumza mambo mengi sana, huku Paulishazi alikuwa anaeleza uhitaji wake wa kupata kazi. Na kwani wewe umesomea kitu gani Paulishazi? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke. Nimesomea telecommunication engineering, anajibu vile Paulishazi. Na kama ni hivyo basi ni kwa nini usijaribu kwenda kuomba kazi pale Tan Telecom? Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke akimtajia kampuni mpya ya utengenezaji wa vifaa vya umeme kama vile simu, redio, kompyuta pamoja na TV pia. Ni kweli kabisa hapo sijawahi kabisa kwenda kujaribu kuomba. Lakini sasa kama nimekosa kazi kwenye vikampuni hivi vidogo vidogo, nitaweza vipi sasa kupata kazi kwenye hiyo kampuni kubwa kabisa dadangu? Alikuwa anazungumza pale Paulishazi akionyesha kukata tamaa. Wewe nenda bwana Pau, inaweza kuwa bahati yako, huwezi kujua. Alikuwa anasisitiza pale huyo mwanamke. Basi sawa, nashukuru sana, nitajaribu kesho. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti ambayo ilikuwa imekosa kabisa matumaini, kabla hawajaagana na kila mmoja kuondoka zake. Siku ya kesho yake, msikilizaji, ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambayo Paulishazi alishinda nyumbani tu kwa maelekezo ya mama yake. Lakini siku ya Ijumaa mapema kabisa, mama Pau akamwambia binti yake, amka sasa ujiandae mwanangu, uende kutafuta kazi. Alikuwa anazungumza pale mama Pau, Na bila kusubiria kweli kabisa Paulishazi aliamka, na huku alikuwa anawacha wapangaji wenzake walikuwa wamelala, yeye akapanda gari na kuelekea mjini katika maeneo ya Mwenge, sehemu ambayo ndipo kuna kampuni kubwa tu ya Tan Telecom. Siku hii ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, msikilizaji, ilikuwa ni kama siku ya bahati kwake, kwa sababu mara tu Paulishazi alipofika Mwenge katika kampuni ya Tan Telecom ambayo inamilikiwa na tajiri mmoja mkubwa tu kutokea Mbogolendi, Paulishazi alikutana na mama mmoja mtu mzima ambaye ni kweli kabisa alimpokea vizuri na kukagua vyeti vyake na kulizika navyo. Lakini sasa mdogo wangu Paulishazi, nafasi zilizopo hapa sijui kama zitakufaa, japo nakushauri uzifanye tu wakati wanasubiria ajira kubwa kiwandani. Alikuwa anazungumza pale huyu mama ambaye aliendelea kumweleza kwamba hapa hapakuwa na nafasi za mainjinia, lakini kulikuwa na nafasi za wafanyakazi wa kawaida kama vile wafanyaji wa usafi, wapishi jikoni na uhudumu wa sehemu mbalimbali pia. Kwa hivyo mimi nakushauri uanze na hiyo, na itakuwa ni rahisi kabisa kwako kupata nafasi nyingine za mainjinia pale tu pale ambapo zitakapotokea, kwa sababu wewe utakuwa karibu kabisa na eneo la kazi. Alikuwa anazungumza pale huyu mama kumshauri Paulishazi. Kusema kweli kabisa msikilizaji, kutokana na uhitaji wa kazi ambao Paulishazi alikuwa nao, lakini pia kutokana na kiwango cha mshahara ambacho alikuwa ametajiwa, Paulishazi hakuwa na budi kukubali, japo bado alikuwa na kikwazo kikubwa ndani yake. Lakini sasa dada, mimi nakaa mbali sana, sijui kama mshahara utatosha kwa nauli pamoja na chakula. Na ukichukulia pia mama yangu mzazi ni mgonjwa sana, ananitegemea mimi tu. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye alieleza vyema kabisa kwa yule mama mtu mzima ambaye ni meneja wa wafanyakazi wa upande wa kawaida jinsi vile ambavyo maisha yake kwa sasa yalikuwa. Pole sana Paulishazi. Basi wacha kwanza nizungumze na mhasibu hapa tuone tutakusaidia vipi. Lakini pia kuna nyumba kule Kimarasuka unaweza kukaa pale wakati unaendelea na kazi. Alikuwa anazungumza vile huyu mama mtu mzima ambaye mara baada ya risali moja Paulishazi aliitwa kwa mhasibu na kisha kupewa pesa shilingi milioni 1, na pia akaambiwa kwamba atakwenda kuishi katika nyumba ambayo ipo Kimarasuka ambayo ilikuwa na mpangaji mmoja tu kwa sasa. Na nafikiri kwamba kwa hapo Kimara unaweza kuwa kazini kila siku na hutotumia nauli nyingi sana, kwa sababu ni gari moja tu, tofauti na huku ambako nasema ndio unaishi kwa sasa. Alikuwa anazungumza pale huyu mama mtu mzima. Kwa sasa dada, na hii pesa niliyopewa nitailipa vipi? Alikuwa anauliza pale swali Paulishazi ambaye tayari alikuwa amekamata hiyo pesa. Pango kwa mwezi mmoja ni shilingi 80,000 na umeshalipiwa miezi 6 tayari. Kwa hivyo jumla utalipa shilingi 1,480,000 kwa muda wa mwaka mmoja, ambao utakuwa unakatwa kidogo kidogo katika mshahara wako. Alikuwa anazungumza pale huyu mama mtu mzima ambaye jina lake halisi anaitwa Suzi. Kwa sasa hapa naruhusiwa kuhamia hata leo, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Paulishazi ambaye alikuwa ni kama vile haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinamtokea, kwa sababu mambo yalikuwa yanatokea ghafla tu. Ya, hata leo naruhusiwa tu kuhamia. Nitakupatia dereva ambaye anapajua hapo nyumbani, lakini pia unapewa wiki moja kwa ajili ya mapumziko. Jumatatu ya wiki ijayo unatakiwa kuripoti kazini. Alikuwa anazungumza pale huyo Suzi. Kusema kweli kabisa na kushukuru sana dada. Japo sasa hapa shida yangu ni moja tu, kwa sababu sijazoea kabisa kufanya kazi za ndani. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye aliona ni vizuri kuweka wazi ukweli wake ili kusudi baadaye asije kuharibu kazi na kufukuzwa mara moja. Usijali kabisa Paulishazi, mimi naweza kusema kwamba nimeshaelewa tatizo lako. Nitakupangia kazi nzuri ambayo haitokupatia shida, sawa? Alikuwa anazungumza pale huyu mama mtu mzima, yani Suzi, ambaye ni wazi kabisa kwamba aliamua kumsaidia huyo msichana mrembo kwa sababu ambazo alikuwa anazijua yeye mwenyewe. Hizo zilikuwa ni taarifa nzuri sana kwa mamake na Paulishazi, ambaye aliunga mkono mara moja swala la kuhama kule Kibaha ambako alikuwa anaishi, ambako watu wengi walikuwa wanamfahamu na kuwasema vibaya kuhusu tuhuma za kukamatwa kwa mume wake Mzee Leonard akihusishwa na tukio la wizi wa vifaa vya serikali katika idara ya maji hapa Kibaha, huku mke wa Mzee Patrick, yani mamake na Alphonse, akiwa ndio msambazaji mkubwa wa taarifa mbaya za kwamba Mzee Leonard alikuwa ni mwizi. Masaa mawili baadaye tayari walikuwa wameshahamia katika ile nyumba ya Kimarasuka ambako amemkuta kijana mlevi mmoja akiwa ndio mpangaji wa pekee ambaye alikuwa anaishi mle ndani, kama ambavyo yule mama mtu mzima kule kazini alikuwa amemweleza Paulishazi kwamba katika hiyo nyumba kulikuwa na mpangaji mmoja ambaye alikuwa anaishi. Msikilizaji, masaa mawili mbeleni tayari chumba kilikuwa kimeshapangwa vizuri kabisa na kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kupangwa, ikiwa ni pamoja na kitanda kule chumbani na sebuleni ambako kulitosha kwa meza pamoja na makochi mawili, kilikuwa kimeshakamilika. Paulishazi anamtazama huyu kijana mlevi ambaye alikuwa amesimama, anamtazama mamake na Paulishazi ambaye alikuwa amejilaza juu ya kochi. Ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa anatamani kuuliza. Hivi we kaka, unajisikiaje unapokunywa pombe mapema kabisa namna kama hii asubuhi asubuhi? Alikuwa anauliza pale swali Paulishazi, na huku alikuwa anamtazama kijana huyu kwa namna ya kumchukia. Kwani kuna sehemu yoyote pombe imeandikwa kwamba inyweke usiku au? Alikuwa anauliza pale swali kijana huyu ambaye ni kama vile hakupenda kuulizwa swali kama hilo. Haya bwana. Sasa wenzako muda huu wapo kazini wanatafuta pesa, na wewe umekaa tu unakunywa mipombe yako katika chumba cha mwenzako badala ya kutafuta chumba chako. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye ni wazi kabisa kwamba hakuwa ameridhishwa na tabia ya kijana huyo. Paulishazi mwanangu, mwache kijana wa watu. Kama anakunywa pombe na hamsumbui mtu, basi mwache. Wewe unachukia kitu gani sasa? Alikuwa anazungumza pale mama Pau ambaye alikuwa amelala juu ya kochi. Paulishazi anakaa kimya kwa sekunde chache na kisha kijana yule anazungumza. Sasa jamani, mimi nilikuwa naomba niwaage. Nitakuwa chumbani kwangu huko, kama kuna lolote basi mnaweza kunieleza. Alikuwa anazungumza pale huyu kijana wetu kwa sauti ambayo ilikuwa na nidhamu ya hali ya juu kabisa, japo alikuwa amechangamka kwa ulevi. Sawa, tunashukuru. Lakini sasa acha kunywa pombe. Asante sana mwanangu kwa msaada wako. Tunashukuru sana. Alikuwa anazungumza pale mama Paulishazi kumdakia binti yake Paulishazi kabla hata hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Usijali kabisa mama. Naweza kusema kwamba ni majukumu yetu sisi vijana. Alikuwa anazungumza pale kijana huyu kabla hajatoka nje. Paulishazi sasa anaonekana akiwa amevalia kigauni kifupi chepesi cha kulalia. Anapanga vitu ndani na huku alikuwa anaweka sawa kila sehemu ambayo alikuwa amepanga kuweka sawa. Na pale pale mama yake anamkumbusha jambo. Hivi Pau leo hatuli au? Anauliza pale swali mama. Na hapo sasa Paulishazi ndio anakumbuka kwamba hakuwa amenunua kitu chochote kwa ajili ya kupika. Ni kweli kabisa mama, nilisahau. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye aliacha kuendelea na kazi ambazo alikuwa anafanya, akachukua pesa na kutoka nje ya chumba, na ile anafika tu kwenye korido alikutana na harufu nzuri ya chakula sambamba na sauti ya chini ya mziki laini hivi. Na kumbe huyo mshenzi anaishi na mke. Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi, na huku alikuwa anatembea kutoka nje. Na sijui atakuwa ni mke wake kweli ama ni kidemu chake tu. Alikuwa anawaza zaidi Paulishazi ambaye pia anawaza akanunua kitu gani huko nje ambako angekuja kuweza kupika. Yaani kupika tena sasa hivi jamani. Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi ambaye ni kama vile nilivyokudokeza mwanzo tu msikilizaji, kazi za nyumbani kama hizi za kupika kwake ilikuwa ni mitihani sana. Hata kupika kwenyewe alikuwa amejifunza kupika vyakula vichache kabisa, na tena amejifunzia ukubwani. Wacha tu nikanunue chips na ndizi pamoja na mishikaki. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi mwenyewe, na huku alikuwa anaacha tabasamu pana Japo alikuwa anajua wazi kabisa kwamba hivyo vyakula ambavyo alikuwa anawaza vilikuwa ni vyakula ambavyo mama yake hakuwa anavipenda kabisa kula. Lakini Paulishazi alipofika nje, anatazama upande wa madukani ambako sasa anaona kulikuwa na vijana wengi walikuwa wamekaa kwenye maduka, lakini hapakuwa na dalili yoyote ya sehemu ambayo alikuwa anauza chipsi ama ndizi za kukaanga. Na bila shaka yule mlevi atakuwa anajua ni wapi ambapo anauza chipsi hapa mtaani. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi mwenyewe, na huku alikuwa anageuza na kurejea ndani ambako anaibukia koridoni. Anakutana tena na harufu nzuri ya chakula ambayo ilikuwa inaashiria wazi kabisa kwamba mapishi yalikuwa yanaendelea huko ndani. Paulishazi anasimama karibu na mlango wa chumba chao, na huku alikuwa anatazama mlango wa chumba cha jirani mlevi. Ni kama vile alikuwa anajiuliza maswali kwamba aende ama asiende, na hata anapopata jibu kichwani mwake anafungua mlango wa chumba chao. Na usiku tena kwa kademu kake pia katakuwa ni kale vivyo hivyo. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi ambaye ni kama vile amechukizwa mno na mwenendo wa kijana huyu mlevi. Vipi Pau, kuna kitu ambacho umesahau? Si unajua nataka nile mapema ili kusudi ninywe dawa mwanangu. Alikuwa anazungumza vile mama Pau, na huku alikuwa anamtazama binti yake. Yaani mama, kusema kweli kabisa hakuna sehemu yoyote ambayo wanauza chips. Alafu kule madukani wamekaa wanaume wengi tu, mimi naogopa hata kwenda. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti ya kulalamika na kujidekeza hivi. Jamani, sasa mwanangu Pau, kwa hivyo unataka uanze kunilisha chips mchana wote huu? Alikuwa anazungumza pale mama Paulishazi kwa sauti ya kulalamika. Inabidi ule tu mama. Sasa unadhani kwamba mpaka nianze kutafuta mkaa, nitafute mboga alafu nianze kupika, utakula saa ngapi? Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti ya kumshawishi mama yake akubali. Lakini sasa mwanangu, si unajua vizuri kabisa kwamba chipsi sio chakula, alafu inamaliza pesa chipsi mwanangu. Alikuwa anazungumza pale mama Pau ambaye alikuwa ameanza kushawishika. Ndio, ni kweli kabisa mama, kile ambacho nazungumza. Lakini tumechelewa kula mama. Lakini jioni nakuahidi kwamba nitakupikia chakula kizuri kile ambacho napenda. Basi sawa mwanangu, kanunue hizo chipsi. Lakini utafanyaje na wewe unasema kwamba upajui pale ambapo anauza hizo chipsi? Alikuwa anazungumza pale mama Pau, na huku alikuwa anamtazama binti yake usoni, ambaye licha ya kupitia misukosuko yote, lakini bado alikuwa anaonekana kuwa mzuri kupita kiasi. Basi nikakuitia huyo jirani yako mlevi mama, alafu mwambie kwamba akatununulie chips. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi. Kwa nini hukupitia kwake kumuuliza ni wapi ambapo anauza chips mwanangu? Alikuwa anauliza pale swali mama Pau, na huku alikuwa anamtazama binti yake kwa macho ya kumshangaa. Paulishazi anatazama chini na anakutanisha mikono yake, anaanza kuminyaminya tu vidole vyake. Lakini sasa mama, mimi ningeanzaje kwenda huko chumbani kwake? Alafu sijui kuna mwanamke huko ndani, kwa sababu nasikia anapika. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti ambayo ilikuwa inaashiria kwamba alikuwa anachukizwa na jambo fulani juu ya huyo jirani mlevi. Sasa Paulishazi mwanangu, kinachokukasirisha ni kitu gani wewe? Yeye si ana maisha yake mwanangu, na wewe una ya kwako pia. Nenda kamuulize wanakuuza hivyo viazi basi. Alikuwa anazungumza pale mama Pau ambaye kama angekuwa ni mzima ni wazi kabisa kwamba angemsukumia nje binti yake. Paulishazi ambaye alikuwa amevalia gauni lake jepesi ambalo lilikuwa limemkaa vizuri kabisa na mabega wazi, akajifunga kanga kwa juu, japo kanga inashindwa kabisa kuzuia mwonekano halisi wa makalio ya bidada huyu mrembo ambaye alikuwa amejaliwa umbo zuri kabisa, na bila kujali madhara ambayo yatawapata wenzake kutokana na mwonekano wake. Paulishazi anatoka nje ya chumba na huku alikuwa na noti ya shilingi 10,000, anaibukia koridoni, anatazama mlango wa jirani yake ambao anauona ulikuwa umefungwa, japo panasikika sauti ya chini ya mziki sambamba na harufu nzuri ya chakula. Paulishazi anatembea kwa hatua za kuhesabia kufuata mlango wa jirani yake mlevi mpaka anapofikia. Anatega sikio lake, ni kama vile alikuwa anasikiliza kama kuna mtu mwingine ndani ama alikuwa peke yake.
Ya siku hizi mbili sidhani kabisa kama nitakuja huko. Kwa hivyo hakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ilikuwa ni sauti ya chini kabisa ya huyu jirani mlevi kutokea ndani ya chumba hicho ambacho sasa kilikuwa kinatoa harufu nzuri ya chakula, na Paulishazi akakatambua vyema kabisa kwamba ilikuwa ni samaki mchemsho pamoja na ndizi. Da, kusema kweli kabisa sijui atanifanya kitu gani, kwa sababu hata nikirudi sidhani kabisa kama nitamchukulia kama zamani. Alikuwa anasikika vile huyu kijana jirani mlevi ambaye hakuishia hapo. Paulishazi alisikia alikuwa anaendelea kuzungumza. Hapana, hapana. Sitaki ajue chochote, sitaki, kwa sababu atanisumbua sana. Alikuwa anasikika tena huyu jirani mlevi alikuwa anazungumza vile huko ndani ya chumba. Na hapo ndipo Paulishazi akajua kwamba kumbe jirani yake mlevi alikuwa anazungumza na simu. Paulishazi mara baada ya kujiridhisha kwamba jirani mlevi alikuwa peke yake huko ndani, akaamua kugonga mlango kwa mara ya kwanza, lakini hakuna jibu ambalo alipata, japo sauti ya mazungumzo ya ndani ya mtu mmoja alikoma na sauti ya mziki ikapunguzwa zaidi. Paulishazi akagonga tena mlango kwa mara ya pili, na huku katika moyo wake alikuwa anajiandaa kukabiliana na kijana huyu mwenye kuchukiza kwa ulevi wake wa mapema. Nani? Ilisikika sauti ikiwa nauliza bali swali kutokea ndani. Ni mimi hapa. Nilikuwa naomba kuuliza sehemu ambayo wanauza chips katika mtaa huu. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye hakujisikia kujitambulisha mbele ya huyu jirani mlevi. Lakini sasa kabla jibu halijatoka kutokea ndani, mlango ulifunguliwa na jirani mlevi akaibukia pale mlangoni, na huku alikuwa ni mwenye tabasamu pana. Oh, jirani, karibu sana ndani. Alikuwa anakaribisha vile jirani mlevi kwa sauti iliyokuwa na uchangamfu, huku macho yake alikuwa anatua katika usawa wa kiuno ambako kulikuwa na hipsi pana zilizokuwa zimefichwa na kanga nyepesi juu ya gauni jepesi, huku kifua cha Paulishazi kilikuwa kimesimamisha maziwa mazuri kabisa ambayo yalikuwa yamesimama dede na chuchu ambazo zilikuwa zinakaribia kutoboa kigauni ambacho alikuwa amevaa. Na sio tu karibisho la ndani, lakini pia utazamaji wa huyu jirani mlevi ulimshikiza sana Paulishazi, ambaye alimtazama jirani yake kwa macho makali yaliyokuwa na chuki ya wazi, kiasi kwamba kijana wetu naye akaonyesha kunyongea. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuingia kwenye vyumba vya watu. Nimekuja kuuliza sehemu ambayo wanauza chakula tu basi, yani kama vile chips ama ndizi za kuchoma, kuku ama hata mishikaki pia. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti ya ukali iliyojaa chukizo ndani yake. Lakini sasa dada, mbona mimi sijakukosea kitu chochote kile? Umebisha hodi mlangoni kwangu na mimi nimekukaribisha vizuri tu. Sasa kosa langu hapo ni lipi? Alikuwa anauliza pale swali kijana wetu kwa sauti ya upole na unyenyekevu kama watu wa Njombe kwake na Felix Mwenda. Bila shaka Paulishazi alikuwa anahisi kwamba alikuwa amezidisha chuki, kwa sababu alijiona kabisa kwamba alikuwa amekunja hata sura yake kwa hasira. Samahani, mimi sijaja kuuliza na maswali hapa. Nimekuja kuulizia sehemu ambayo wanauza chakula tu basi. Alikuwa anazungumza pale tena Paulishazi. Sikiliza dada, hupaswi kumpatia mama chakula cha huko magengeni, hasa chips ya mandizi za kukaanga. Ingekuwa vizuri kabisa kama atakula chakula ambacho kimepikwa ama kaka. Samahani, mimi sijaja kuomba ushauri hapa. Nimekuja kuuliza sehemu ambayo wanauza chakula basi. Ningepika saa ngapi sasa wakati ndio kwanza tumefika hapa muda huu? Alikuwa anazungumza pale Paulishazi japo kwa sauti ambayo ilikuwa na sheria ukali, lakini bado ilikuwa nasikika na utamu wake vile vile. Kijana anamtazama Paulishazi kwa macho ambayo yalikuwa na umakini wa hali ya juu kabisa. Ungesema kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anajaribu kujikumbusha. Dada samahani, hivi kuna kitu chochote ambacho labda nimekukosea? Naona kama vile umetokea kwenye hata kama nikikwambia hutaelewa chochote kile. Na hivi umeshakunywa pombe zangu na umelewa. Naomba tu nielekeze wanakouza chakula basi, ama nipe namba ya. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye alikuwa hajawahi kabisa kuwa na tabia ya ukali kama hii ama ya chuki hata siku moja.
Lakini safari hii ni jirani mlevi ndiye ambaye alimnyima nafasi ya kumaliza kuzungumza kile ambacho Paulishazi alikuwa anazungumza. Mimi wasiri chipsi dada, wala sijui ni wapi ambako anauza. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo. Na hapo sasa Paulishazi aligeuka na kuondoka kwa hasira. Alikuwa anafuata mlango wa chumba chake kwa mwendo wa haraka haraka, ni kama vile alikuwa anakimbiza kitu fulani. Ni wazi kabisa Paulishazi alikuwa anajua fika kwamba jirani yake alikuwa anatazama mali yake kule nyuma, kwa sababu ukiachilia mbali uzuri wa sura ambao alikuwa amejaliwa, lakini pia Paulishazi alikuwa amejaliwa umbo zuri kweli kweli. Yani alikuwa na kimo pana wa hipsi, makalio yaliyokuwa na ukubwa wa wastani pamoja na miguu mizuri kiasi kwamba alishazoea kutazamwa na kila mwanaume ambaye alikuwa anapishana naye, kasoro baba yake mzazi tu. Lakini licha ya hayo yote, kijana wetu mlevi anapata nafasi ya kutazama mkia mzuri wa Paulishazi, ambaye ungeshangaa ni kwa nini alikuwa anaishi maisha ya namna kama hii na mama yake, kwa sababu ukiachana na huu muonekano wake mzuri wa kuwa mtoto wa tajiri, lakini pia kutokana na uzuri wake ingefaa au ameshaolewa na mtu mwenye uwezo mkubwa wa kipesa, na huko nyumbani anampatia kila kitu, yani mapenzi, pesa pamoja na dudu tu masaa 24. Mara tu baada ya Paulishazi kuzama ndani, kijana wetu mlevi naye pia anazama ndani, na huku alikuwa anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Anatabasamu tu usoni mwake, ni kama mtu ambaye alikuwa amejionea huruma kwa jambo fulani. Paulishazi anaingia ndani na huku alikuwa amekunja sura kwa hasira. Mama yake anashangaa namna gani binti yake alikuwa amekasirika. Vipi tena na wewe? Mmeshagombana ama? Alikuwa anauliza pale swali mama Pau, na huku alikuwa anamtazama binti yake kwa mshangao. Mimi nilikueleza toka mwanzo kabisa mama. Yaani bora tu ungemwambia kwamba unamuita ili kusudi ujionee mwenyewe maneno yake. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa sauti iliyokuwa na hasira ya deko. Mama yake anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Ukimya wa sekunde chache unapita hapa msikilizaji. Ni kama vile mama Pau kuna jambo ambalo alikuwa anawaza. Paulishazi anaweka pesa juu ya meza na kisha anakaa kwenye kochi jingine. Kwa sasa tutakula kitu gani mwanangu? Alikuwa anauliza pale swali mama Pau, na huku alikuwa anamtazama binti yake ambaye alikuwa amekaa kwa kujiegemeza kwenye kochi, yani nusu kulala. Yani kusema kweli kabisa mama, hata sijui nifanye kitu gani. Yani nasema kabisa kwamba nikipata mshahara wangu wa kwanza tu kazini, basi hapo hapo natafuta dada wa kazi mara moja. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi na kumfanya mama yake aishe tabasamu ambalo lilikuwa na uchungu mkubwa. Mwenyezi Mungu akutie nguvu binti yangu. Anazungumza pale mama Pau ambaye katika upande mmoja wa mwili wake ulikuwa umetawaliwa na ganzi kubwa ya mara kwa mara, na ikiwa ni dalili ya kupooza mwili kutokana na shinikizo kubwa la damu ambalo lilimpata mara tu baada ya kusikia taarifa za mume wake mzee Leonard kwamba anaweza kufungwa gerezani zaidi ya miaka 30 kama tu atashindwa kulipa kiasi cha pesa za Tanzania shilingi milioni 450. Kinapita kimya kifupi. Paulishazi alikuwa anawaza namna gani ya kwenda kutafuta chakula. Anaweza kwenda kutafuta bodaboda, lakini sasa anakosa imani kwa sababu yeye alikuwa ni mgeni katika huu mtaa na hapakuwa na bodaboda yoyote ambaye alikuwa anamjua, kwa hivyo itakuwa ni rahisi kabisa kuibiwa. Kusema kweli kabisa, Paulishazi hakuwa na jambo lolote la kufanya, kwa sababu ilikuwa ni lazima tu mama yake ale chakula cha mchana ili kusudi aweze kumeza dawa. Labda sasa mama niende nikatafute mwenyewe tu, kwa sababu kabla hata Paulishazi hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, ghafla pale pale mlango uligongwa kutoka nje. Japo ugongaji wake haukuwa sahihi sana, pengine alikuwa anatumia nguvu mno. Wote walitulia kimya tu kusikilizia kama mlango uliogongwa ulikuwa ni wa kwao ama ulikuwa ni mlango wa yule jirani yao mlevi. Usikute kademu kake ndio kanakuja sasa. Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi, na huku chukizo lilikuwa linaongezeka katika moyo wake. Walisikia sauti ya kiume ilikuwa na bisha hodi, na tena ilikuwa ni sauti ya mwanaume kijana iliyosikika kutokea usawa wa mlango wa chumba chao, Sauti ambayo waliitambua mara moja kwamba ilikuwa ni sauti ya yule jirani yao mlevi. Wote wanatazama na mtu na mama yake, ni kama walikuwa wanaulizana kwamba vipi kama jirani amesikia mazungumzo yao. Lakini swali jingine ambalo walikuwa wanaulizana ni kwamba huyo jirani alikuwa amefuata kitu gani? Atakuwa ni yeye anakuja kuomba msamaha, na mimi ndio simfunguli kabisa. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa kunong'ona, na huku alikuwa anamtazama mama yake mzazi. Wakati huo akasikia tena sauti ya hodi. Hapo sasa mama Pau anamwonyesha binti yake ishara ya kuwa na kufunga mlango. Paulishazi anakataa kwa kuinua bega lake la kushoto kwa maana kwamba haendi kufungua mlango. Karibu baba, sukuma tu mlango. Alikuwa anazungumza pale mama Pau mara baada kuwa na binti yake hataki kwenda kufungua mlango. Samahani mama, kama dada yuko karibu basi naomba nifungulie, kwa sababu mkononi nimeshikilia vitu. Ilikuwa nasikika vizuri kabisa sauti ya wale kijana wetu mlevi. Mama Pau anamtazama tena Paulishazi ambaye anatikisa bega lake la kushoto kukataa. Sawa baba, anakuja. Anazungumza pale mama Pau, na huku alikuwa anaacha tabasamu, ambapo anamwona binti yake alikuwa anakunja sura akionyesha alikuwa amechukia, huku sura yake ilikuwa inazidi kuwa nzuri maradufu. Jamani mama, kwa nini sasa? Analalamika vile Paulishazi kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anajiinua kutokea kwenye kochi ambalo alikuwa amekalia na anaufuata mlango. Mama Pau anashika kimya kimya tu, na huku alikuwa anamtazama binti yake ambaye sasa anamwona alikuwa anaufikia mlango na kunyonga kitasa. Anaufungua mlango huo ambao nao unafunguka mazima mazima, huku Paulishazi akiwa amesimama pembeni ya mlango na kutazama nje ya chumba. Paulishazi pamoja na mama yake wanaganda kwa sekunde chache wakitoa macho kwa mshangao. Walikuwa wanamtazama kijana huyu mlevi ambaye alikuwa ameshikilia hotpot moja kubwa katika mkono wa kulia, na katika mkono wake wa kushoto alikuwa amebeba sahani mbili za udongo, na juu yake kulikuwa na vijiko vitatu, yani vijiko viwili vidogo vya chakula na kimoja kilikuwa ni kijiko kikubwa sana. Wote wawili wanatoa macho ya mshangao kwa sababu ni wazi kabisa kwamba jirani alikuwa amewaletea chakula. Samahani mama, nimewaletea chakula kidogo hapa, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kutokana na kazi nyingi ambazo anazo dada, lakini pia kutokana na uchovu wa kuhama, lazima tu angekosa muda wa kupika. Alikuwa anazungumza pale jirani mlevi ambaye sasa alikuwa anaingia ndani ya chumba chao na kuweka zile hotpot na sahani mezani. Mama mtu anaacha tabasamu pana kabisa, na huko machozi alikuwa anamlenga. Ni kiasi gani kijana huyu ana moyo wa namna kama hii jamani? Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe mama Pau, na wakati huo Paulishazi alikuwa amekosa kabisa cha kuzungumza. Anamtazama tu huyu kijana mlevi kwa macho ya mshangao, na huku alikuwa ameganda tu pale pale mlangoni. Mama Pau anajaribu kujiweka vizuri juu ya kochi na kisha kuzungumza. Kusema kweli kabisa baba, tunashukuru sana. Yaani hapa ni kweli kabisa ndio kwanza tulikuwa tunaanza kutafuta magenge aliko, tutafute tu viazi tule. Alikuwa anazungumza pale mama Pau ambaye anashindwa kabisa kujiweka vizuri. Jirani mlevi anamsogelea mama Pau na kisha anazungumza. Basi wakati mwingine mama, mnaweza kuniuliza tu chochote na nitawaelekeza tu, hata ikiwa ni sehemu kwenye chakula kizuri nitawaelekeza, ama hata kuniagiza niende nikawachukulie tu ikibidi. Mimi ni kama kijana wako kabisa mama. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo mlevi ambaye sasa anamsaidia mama Pau kukaa vizuri juu ya kochi kwa ajili ya kuanza kula. Wakati huo Paulishazi msikilizaji bado tu alikuwa amesimama na alikuwa ameshikilia mlango vile vile kama vile alikuwa anasubiria jirani atoke ili kusudi aufunge. Lakini muda wote Paulishazi alikuwa bado anamtazama kijana huyu kwa macho ya mshangao. Kijana anamaliza kumsaidia mama Pau. Mama Pau anaonekana ni mwingi wa tabasamu usoni. Anamtazama kijana huyu ambaye sasa anamtazama Paulishazi. Samahani dada, unaweza kuchukua maji hapo ndani kwangu, nimeshayaandaa. Alikuwa anazungumza pale jirani mlevi ambaye sasa anachukua sahani moja na kuanza kuweka chakula. Paulishazi anakuwa ni kama amezuruka kutoka kwenye usingizi. Anatoka nje na kuanza kutembea kuelekea chumbani kwa jirani mlevi ambako anakuta mlango ulikuwa wazi. Anaingia ndani na kutazama mandhari ya mle ndani. Precious anaona kulikuwa na kitanda kikubwa cha 6 kwa 5, lakini pia kulikuwa na kochi moja, kulikuwa na TV kubwa kiasi juu ya showcase sambamba na spika kubwa maarufu kama sabufa. Lakini pia kulikuwa na meza kubwa pembeni na juu yake kulikuwa na jiko la gesi pamoja na vyombo vile vitatu vya kupikia. Katika upande mwingine wa chumba kulikuwa na meza ambayo ilikuwa na begi kubwa la nguo, lakini pia kulikuwa na meza ndogo mbele ya kochi, na juu ya meza hiyo kulikuwa na vitu kadhaa, ukiachilia mbali remote pamoja na simu mbili za kisasa kabisa ambazo zinatengenezwa hapa hapa Tanzania aina ya Tani Mobile. Lakini pia kulikuwa na chupa mbili za pombe aina ya Mbogoland Coco Wine, moja ikiwa wazi na nyingine ilikuwa ndani ya mfuko ikionekana kidogo tu kifuniko cha juu yake. Zaidi ya hilo pia kulikuwa na sinia kubwa kiasi ambalo lilikuwa na chupa mbili za maji safi ya kunywa, lakini pia kulikuwa na bakuli kubwa la kioo ambalo ndani yake kulikuwa na jagi ambalo lilikuwa na maji. Ni wazi kabisa kwamba hicho ndicho ambacho Paulishazi alikuwa anatakiwa kuchukua. Lakini bado Paulishazi anahisi kwamba kuna kitu ambacho hajatazama, nacho ulikuwa ni uwepo wa mwanamke mle ndani. Anarudia tena kutazama kila kona, lakini hakuna chochote ambacho anaona ambacho kilikuwa kinaashiria uwepo wa mwanamke mle ndani. Paulishazi ananyakua sinia na kutoka nalo nje. Anafunga mlango na kurejea kwenye chumba chao ambako ile tu anaingia ndani anamkuta jirani mlevi pamoja na mama yake wanazungumza hili na lile, na huku alikuwa ameshamaliza kuweka chakula kwenye sahani ya mama na wanamsubiria yeye tu alete maji. Basi mama, mimi nawatakia mlo mwema. Alikuwa anazungumza pale jirani mlevi, japo alikuwa anaonekana kunywa pombe kutoka muda ule, lakini sauti yake ilikuwa imejaa heshima na adabu kubwa, huku tabasamu likiwa limechanua muda wote mdomoni mwake. Asante sana baba yangu, Mwenyezi Mungu atakuongezea pale ambapo umepunguza. Alikuwa anazungumza pale mama Pau. Wakati huo Paulishazi alikuwa anaweka sinia mezani. Jirani anaanza kutembea kutoka nje, lakini kabla sasa hajafika mbali, mama Pau ni kama vile alikuwa anakumbuka jambo fulani hivi. Samahani baba. Na mama, bila samahani. Alikuwa anaitikia vile kijana mlevi, na huku alikuwa anasimama na kumtazama mama Pau. Lakini hujatuambia kabisa unaitwa nani na unafanya shughuli gani pia? Alikuwa anazungumza vile mama Pau kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa urafiki. Mimi naitwa Stani mama. Mimi nasimamia tu shughuli zangu binafsi, lakini pia kama kutakuwa na kazi yoyote basi naweza kufanya. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu, na huku alikuwa anajichekesha kidogo akiwatazama kwa awamu mama pamoja na mtoto kuona walikuwa wameshukulia vipi huo utambulisho wake. Wakati Paulishazi akionekana kushangazwa na huo utambulisho, mama yeye hakuonyesha kushangazwa na chochote kile. Sawa, nashukuru sana baba. Mimi naitwa Mama Pau, yani Paulishazi. Na Pau mwenyewe ndio huyu hapa. Yeye ameajiriwa huko mjini. Alikuwa anazungumza vile mama Pau ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa alikuwa amechangamka zaidi kuliko siku za nyuma kutoka mume wake alipokamatwa kwa mara ya kwanza kabisa. Jirani mlevi ambaye sasa tumemtambua jina lake kwamba anaitwa Stani, anamtazama Paulishazi ambaye sasa alikuwa ameinama tu anapanga vitu mezani. Hongera sana dada. Umeajiriwa katika kampuni gani? Alikuwa anauliza pale swali jirani mlevi ambaye alijitambulisha kwa jina la Stani, ambaye anaambulia tu kutazama msambwanda wa huyu bidada mrembo mzuri kuliko uzuri wenyewe. Nafikiri kwamba inatosha tu kujua kwamba nimeajiriwa. Ama unataka uende ukafanye kitu gani huko kazini kwangu? Alikuwa anazungumza pale Paulishazi, japo sauti yake haikuwa ni kali kama mwanzo, lakini alikuwa anaonyesha kabisa kwamba hakupenda kuulizwa kule ambako anafanya kazi. Mama Pau anamtazama Stani kwa macho ya tahadhari, akihofia asije kukasirika kwa majibu ya binti yake. Lakini anamuona kijana wa watu alikuwa anaachia kicheko kifupi na kisha anazungumza. Ni kweli kabisa kile ambacho wanazungumza dada, kwa sababu dunia hii kwa sasa imejaa fitina za kila aina.
Alikuwa anazungumza pale Stani na huku alikuwa anatoka nje. Na pale pale haraka sana Paulishazi anakwenda kufunga mlango. Yaani mama, umeshasahau kabisa vile ambavyo nimehangaika kupata kazi muda wote. Unawaambia tu watu kwamba nimepata kazi wapi wapi na wapi. Hivyo najiamini kitu gani mama? Alikuwa anazungumza pale Paulishazi na huku alikuwa anarejea mezani na kupakua chakula kwa haraka. Lakini sasa mwanangu, mbona kijana wa watu anaonekana kwamba ni mwema tu jamani? Alikuwa anazungumza pale mama Pau akimtuliza binti yake, na huku alikuwa anaanza kula kimya kimya. Paulishazi alikuwa anaonyesha alikuwa na njaa kali sana, kwa sababu alikipenda mno kile chakula ambacho licha kupakua kwenye sahani zao, lakini pia mchemsho wa ndizi na samaki wa sato ulikuwa umebakia mwingi tu ndani ya hotpot. Paulisha mwanangu, ni kwa nini unamchukia namna kama hiyo huyo kijana? Alikuwa anauliza pale swali mama Pau kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anaendelea kula. Ananiudhi tu mama, mimi na mambo yake. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi na huku alikuwa anaendelea tu kula kwa pupa. Paulishazi pamoja na mama yake walimaliza kula chakula, na huku kila mtu alikuwa anawaza juu ya ukarimu wa kijana huyu mlevi ambaye alikuwa amejitambulisha kwao kwamba anaitwa Stani. Ni mlevi ndio, lakini ana moyo wa utu sana. Alikuwa anawaza pale Paulishazi ambaye alikuwa tofauti na mama yake. Kusema kweli kabisa, kijana ana moyo wa kipekee sana. Ni mcheshi na ana moyo wa huruma sana. Ana heshima kuliko kawaida. Alikuwa anawaza pale mama Pau, na huku alikuwa amejilaza kwenye kochi ambaye hakuishia hapo. Alikuwa anazidi kuwaza zaidi kuhusu kijana mlevi kwa jina la Stani. Msikilizaji, kumbuka kwamba simulizi yetu tumeiacha kule katika ofisi ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Tan Telecom, ambapo Paulishazi alikuwa amefika pale na supu ya asubuhi kwa ajili ya bosi wake. Mara baada ya kumkuta bosi wake hapa, ndipo sasa anakumbuka siku 9 zilizopita. Yule Stani mpenzi wake na Paulishazi ambaye tumemshuhudia alikuwa anazungumza na simu wakati yupo hapa kazini. Bila shaka ndio huyu kijana mlevi ambaye walikutana hapa katika nyumba hii ambayo Paulishazi alipewa na kampuni hii ya Tan Telecom kwa ajili ya kuishi wakati anafanya kazi hapa. Mimi naitwa Felix Mwenda. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri kabisa inaitwa Taratibu Nitazoea, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 3, na kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo simulizi yetu bado ipo siku 9 zilizopita kabla ya leo Paulishazi hajaanza kazi hapa katika kampuni ya Tan Telecom maeneo ya Dar es Salaam. Na sasa mara baada ya kampuni kumpatia sehemu ya kuishi huko Kimarasuka, anakutana na kijana mlevi kwa jina la Stan, ambaye licha ya Paulishazi kumchukia sana kijana huyu, lakini anatokea kuwa msaada mkubwa sana kwao, hasa ukizingatia kwamba wao walikuwa ni wageni kabisa hapa mtaani. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 4 siku ya leo. Majina yangu yanaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 4. Paulishazi na mama yake walimaliza kula, na huku kila mtu alikuwa anawaza juu ya ukarimu wa kijana huyu mlevi ambaye alikuwa amejitambulisha kwao kwamba anaitwa Stani. Ni mlevi ndio, lakini ana moyo wa utu. Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi ambaye alikuwa tofauti na kile ambacho mama yake alikuwa anawaza. Kijana na moyo wa kipekee sana kusema ukweli. Ni mcheshi na ana moyo wa huruma sana, na ana heshima kuliko kawaida.
Alikuwa anawaza pale Mama Pau akiwa amejilaza kwenye kochi ambaye hakuishia hapo. Aliendelea kuwaza jinsi kijana huyo mlevi ambaye licha vituko vya binti yake, lakini bado kijana aliweza kumsaidia kukaa vizuri kwenye kochi, kazi ambayo siku zote huwa anafanya binti yake Paulishazi, ukiachilia mbali kuwapikia chakula kizuri kabisa, lakini alimwandalia mezani na kumwekea kwenye sahani vyote alikuwa amefanya kijana huyo mlevi. Yaani ni kijana mzuri tu, halafu anakunywa pombe mchana mchana kama hivi kweli? Alikuwa anawaza pale Paulishazi, na huku alikuwa anasuza sahani pamoja na vyombo ambavyo alikuwa ametumia kulia chakula ule mchana. Wakati wa muziki ulikuwa unasikika kutokea chumbani kwa jirani mlevi ambaye kwa sasa tumejua kwamba anaitwa Stan. Sijui sasa mwanamke wake huwa anakujaga hapa. Alikuwa anawaza pale Paulishazi, ambaye kipengele hicho kilimfanya akumbuke jinsi vile ambavyo alimfumania mpenzi wake Alphonse na kujikuta alikuwa na haja wa chuki sio tu kwa Alphonse, hata kwa Stani pia. Kusema kweli kabisa mimi siwapende walevi kwa sababu wanapenda sana wanawake. Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi mwenyewe. Dakika chache baadaye, mara baada ya kumaliza kuosha vyombo, Paulishazi pamoja na mama yake walikuwa wamepitiwa na usingizi, na mama alikuwa amelala juu ya kochi, Paulishazi alikuwa amelala chumbani. Walishtuka mida ya saa 12 za jioni, na tayari anga lilikuwa limeshabadili rangi na kuwa jeusi, kwa maana kwamba tayari kulishaanza kuingia kiza. Muziki ulikuwa unasikika kwa mbali kutokea kwenye chumba cha jirani mlevi ambaye anaitwa Stani. Paulishazi anaamka na kuelekea sebuleni ambako anamkuta mama yake alikuwa anahangaika kujiweka vizuri, maana alikuwa ameshaamka tayari, naye anamsaidia mama yake kukaa sawa. Hata sijui itakuwaje utakapokuwa umeanza kazi mwanangu, alikuwa anauliza pale swali mama Pau kwa sauti ya unyonge. Usijali kabisa kuhusu hilo mama, nitahakikisha mama yangu na kutafutia dada wa kazi haraka iwezekanavyo, na tutaweza kumlipa tu, kwa sababu wale jamaa wananilipa pesa nzuri sana. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi, na hapo wote wawili wakakumbuka maisha yao ya zamani, mawazo ambayo yanawakumbusha mzee wao, yani mzee Leonardi, ambaye kutoka kwake gerezani kwao ni kama ndoto, kwa sababu alikuwa amepewa miezi 6 tu ya kulipa shilingi milioni 450 za Kitanzania, kiasi cha pesa ambacho hakuwa na uwezo wa kukipata hata ndotoni tu. Walivuta picha jinsi vile ambavyo mzee Patrick na familia yake vile ambavyo walikuwa nakula raha kwa sasa kwa pesa ambazo zinamsababishia baba Pau matatizo makubwa. Na kama hiyo haitoshi, watoto pamoja na mke wa mzee Patrick nao hawataki kabisa kuwaona wao wakiishi kwa amani, na huku wakiwaonyesha dharau za hali ya juu kabisa kila siku. Kusema kweli kabisa, Paulishazi pamoja na mama yake walikuwa wanajisikia machungu makali sana katika mioyo yao, hasa wakilinganisha maisha yao na maisha ya familia ya mtu ambaye ndio alikuwa amekuja kuwaharibia maisha yao. Yaani nasema kabisa kwamba sintokaa kuja kuwasamehe kamwe hata kidogo. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi, na huku alikuwa anarejea chumbani akaanza kuandaa maji kwa ajili ya kumogesha mama yake. Majira ya saa 2 za usiku ilimkuta mama Pau pamoja na Pau mwenyewe waliko mezani wanapata chakula cha jioni, na hawakuwa wamemwona kabisa yule jirani yao mlevi toka mchana. Ama atakuwa amekunywa pombe alafu amezidiwa nini? Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi, ambaye hata yeye hakuwa anajua kabisa ni kwa nini alikuwa anawaza namna kama ile. Na usikute atakuwa amejifungia tu ndani kwake na mwanamke. Alikuwa anawaza tena Paulishazi, ambaye alipomaliza kula akatoka nje na kukatiza kwenye korido akielekea upande kwenye mlango wa kutokea uani, akiwa anapita mbele ya chumba cha jirani mlevi. Lakini bado hakuna chochote ambacho alikuwa anasikia zaidi ya sauti ya muziki ambao ulikuwa unaendelea kusikika kutokea ndani ya chumba cha jirani mlevi. Mjanja kweli yani. Ameamua kuwasha muziki ili kusudi nisisikie sauti. Alikuwa anawaza pale Paulishazi, ambaye mwanzo alikuwa anahisi alikuwa hajasikia kwa makini, lakini hata alipoamua kusimama kabisa mlangoni na kutega masikio yake, hakuna chochote ambacho alikuwa amesikia, Labda kama kulikuwa na dalili ya uwepo wa mtu yoyote mle ndani. Paulishazi anashindwa kabisa kuamini. Anaamua kurejea ndani ambako anaosha vyombo haraka haraka na anaviweka kwenye sinia na kisha anatoka navyo nje ya chumba chao. Unapeleka wapi sasa hivyo vyombo mwanangu? Alikuwa anauliza pale swali mama Paulishazi, na huku alikuwa anamtazama binti yake kwa macho ya mshangao. Swali hilo likamfanya Paulishazi ajione mchokozi, na tena uchokozi usiokuwa na sababu, lakini hakuacha uchokozi wake wa kushangaza. Mama, kwani hivi vyombo ni vya kwetu ama? Sinataka nikavirudishe kwa mwenyewe au? Alikuwa anajibu vile Paulishazi, na huku alikuwa anatoka nje ya chumba. Jamani, sasa ndo usiku huu mwanangu. Siuache tu sasa, utarudisha hata kesho. Alikuwa anazungumza vile mama Pau ambaye alianza kushangaa tabia mpya za binti yake Paulishazi, ambaye anasikika akiwa anagonga mlango bila kujibiwa huko upande wa pili. Hata anapoamua kurudi chumbani na huku amekunja uso kwa hasira, bado ilikuwa anazidi kumshangaza zaidi mama yake. Vipi tena Pau? Anauliza pale swali mama yake, ambaye muda huu alikuwa anasubiria msaada wa kusaidiwa kwenda chumbani ili kusudi akalale. Naona hayupo chumbani kwake mama. Alikuwa anajibu vile Paulishazi kwa sauti ya mkato akionyesha kwamba alikuwa ameshukia. Atakuwa ameelekea wapi sasa? Alikuwa anauliza pale swali mama Pau. Kuna sehemu nyingine basi ambayo atakuwa amekwenda zaidi ya kwenda Batu kunywa mapembe yake? Atakuwa ameelekea Batu. Alikuwa anajibu vile Paulishazi kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imechukia, na huku alikuwa anaweka vyombo mezani. Sasa Paulishazi mwanangu, ndio unakasirika namna kama hiyo kweli? Alikuwa anauliza pale swali mama Pau kwa sauti ya mshangao. Kwani mama wewe huoni kwamba hapa mimi nimejisumbua bure tu kwenda kule wakati mtu hayupo au? Alikuwa anazungumza pale Paulishazi, na hapo mama yake hakuuliza tena zaidi ya kumkumbusha binti yake amsaidie kwenda kulala chumbani. Ni kweli kabisa waliingia kitandani, na sasa ilikuwa ni kawaida kabisa kwa Paulishazi kulala pamoja na mama yake, wakati miezi michache tu iliyopita hakuwa anaweza hata kuingia chumbani kwa mama yake na baba yake kwa sababu alikuwa anakatazwa na ilikuwa ni kama mwiko. Lakini sasa maisha yalikuwa yamebadilika, msikilizaji. Paulishazi sio tu kuingia katika chumba cha mzazi wake, bali alikuwa analala pamoja na mzazi wake kabisa katika chumba kimoja. Akiwa amepunguza mawazo kiasi, mama Pau ambaye sasa alikuwa na uhakika kwamba maisha yao yamepata unafuu, mpaka majira ya saa 3 alikuwa amepitiwa na usingizi mzito, na wanaweza kusema kwamba walikuwa na usingizi wa miezi 4 sasa, ambayo alikuwa anaishi kwa tabu kubwa sana. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni tofauti na Paulishazi, ambaye huyu alijikuta alikuwa anakosa kabisa usingizi na kukaa macho mpaka saa 6 kasoro za usiku. Muda wote alikuwa anasikiliza kama jirani mlevi alikuwa anarejea toka kwenye ulevi ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa amekesha baa. Na kitu cha kushangaza msikilizaji ni kwamba kila muda vile ambavyo ulikuwa anasonga, Paulishazi alikuwa anajikuta alikuwa anazidi kuchukia. Muda aliopitiwa na usingizi hata yeye hakuwa amejua kabisa ilikuwa ni saa ngapi. Lakini saa 6:30 alistuka kutoka kwenye usingizi na kusikia vishindo kwenye korido mle ndani. Huyo anarudi. Na atakuwa amekuja na mwanamke wake aliyemtoa huko baa. Alikuwa anajisemea vile tu Paulishazi, na huku alikuwa anainuka kutokea kitandani ambapo alikuwa amelala na kuwahi sebuleni moja kwa moja mlangoni, na kisha kutega sikio lake kusikia kama atasikia sauti ya mwanamke ambaye alikuwa amekuja pamoja na Stani. Lakini hakuna sauti ya mwanamke ambayo Paulishazi aliisikia. Zaidi alisikia tu sauti ya mlango wa Stani ulikuwa unafunguliwa na kisha ukafungwa tena, alafu kulipita kimya kirefu. Hata yeye aliporejea kitandani hakuchukua muda mrefu, akapitwa tena na usingizi pale pale. Siku ya pili ambayo hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi, mtu wa kwanza kabisa kuamka alikuwa ni mamake na Paulishazi, ambaye huyu aliamshwa na maumivu ya kibofu cha mkojo uliombana kweli kweli. Na ile anaamka tu msikilizaji, anakutana na sauti za mikwaruzo ya fagio za chelewa, ambayo hii ilikuwa nasikika kutokea nje ya nyumba iliyokuwa inaashiria kwamba kuna mtu alikuwa anafagia ndani ya uzio wa nyumba hii. Jua lilikuwa limeshachomoza na mwanga ulikuwa unapenya na kuangaza ndani mote, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba tayari kulikuwa kumeshakucha asubuhi. Mama Pau anajiinua na kukaa kitandani. Anatazama nje kupitia dirishani ambako anamuona kijana wa chumba cha jirani ndio alikuwa anafagia, na huku alikuwa amevalia kaptura ya jinsi na t-shirt la kubana. Mama Pau anamtazama binti yake ambaye bado alikuwa amelala fofofo, na huku alikuwa amevalia kingo fulani mfano wa bukta nyepesi na shati lake pia maalum kwa ajili ya kulalia. Kilikuwa kimempendeza kweli kweli kutokana na mwili wake ulivyo. Paulisha mwanangu, we Pau wewe, nisaidia kutoka kitandani mwanangu. Alikuwa anazungumza pale Mama Pau, na huku alikuwa anamgusa binti yake huko kumtikisa, na bahati nzuri Paulisha aliamka mara moja, na ile kama vile mama yake tu alikutana na sauti za mikwaruzo ya fagio, mtu akiwa anafagia uwanja huko nje. Ina maana kwamba kuna mtu zaidi ya Stani ambaye anaishi humu ndani, ama ndio kusema kwamba jana usiku alikuja na mwanamke, mimi ndio sikusikia. Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi, na huku alikuwa anamsaidia mama yake kutoka pale kitandani. Paulishazi alikuwa anatamani kuchungulia dirishani wakati ule, lakini alikuwa anahofia mama yake angemfikiria vibaya. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, Paulishazi hakuwa anaamini kabisa eti kama yule kijana mlevi Stani atakuwa ameshaamka asubuhi mapema kama hii na kuanza kazi za usafi huko nje kama hivi. Mara baada ya kuhakikisha kwamba mama yake alikuwa ameshaingia chooni na kuanza kupata huduma, Paulishazi ambaye alikuwa amevalia kile kikaptura tu cha kulalia anakimbilia dirishani haraka na kisha kufunua pazia. Anachungulia nje ambako anamuona Stani, yani yule jirani yao mlevi. Alikuwa anaendelea tu na ufagizi wa uwanja, na huku alikuwa amevalia kaptura ya jinsi na t-shirt ya kubana ambayo ilikuwa inaonyesha mwili wake vyema kabisa na kifua kilichokuwa kimejaa kwa ukomavu wa mazoezi pamoja na misuli ya ukomavu wa tumbo na mikono pia. Kusema kweli kabisa ni mkaka mzuri sana, lakini yeye masaa yote ni mtu wa kunywa pombe tu. Alikuwa anawaza pale Paulishazi ambaye anamtazama Stani ambaye alikuwa anaendelea kufagia, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Paulishazi anasimama hapo dirishani kwa dakika moja nzima, na huku alikuwa anamtazama tu kijana wetu ambaye yeye alikuwa anaendelea kufagia huko nje. Paulishazi anatazama kitu kimoja kimoja kwa kijana huyu ambaye ukimuona kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba hafanani kabisa na mambo ya kulewa. Paulishazi mpaka sasa alikuwa hajawahi kabisa kushiriki wala kukaribia kushiriki ngono. Lakini sasa taratibu alianza kuwaza endapo atampata mwanaume mtulivu mwenye heshima ambaye anafanana na huyu kijana ambaye atakuja kuwa mumewe na kumpatia kitumbua chake ambacho hakijawahi kabisa kuguswa na mwanaume yote ule. Wakati Paulishazi anaendelea kuwaza hayo, mara akasikia mlango wa chooni ulikuwa unafunguliwa. Ndipo sasa naye alipojilaza kitandani haraka, kwa sababu hakuwa anataka mamake amuone vile ambavyo alikuwa anachungulia nje, wala hakuwa anataka kabisa mamake ajue kama alikuwa anachungulia pale dirishani. Paulishazi mwanangu, yaani ndio kweli kabisa umerejea tena kulala. Jitahidi basi kujizoesha mwanangu, maisha hayana mwenyewe haya. Alikuwa anazungumza vile Mama Pau ambaye anatembea kwa msaada wa ukuta, na ni maisha ambayo Mama Pau alikuwa ameshazoea. Mimi sina kazi nyingi mama, si unajua tena wiki ijayo nitakuwa naamka mapema kabisa kuwahi kazini. Basi wacha nifidie tu katika huu muda ambao nasubiria kuanza kazi rasmi. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi, na huku alikuwa anajiinua kutokea pale kitandani na alikuwa anatupia jicho la wizi kule dirishani. Lakini sasa hakuwa na mtu ambaye alikuwa anamuona, kwa maana kwamba tayari Stani alikuwa ameshatoka kule nje. Pengine atakuwa amehamia katika upande mwingine. Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi, na huku alikuwa anaelekea chooni, maana naye tayari mkojo ulikuwa umeshaanza kumbana vilivyo. Lakini sasa mwanangu, haipendezi kabisa kulala mpaka sasa hivi.
wakati mwanaume ameshaamka anafanya kazi ya usafi huko nje? Isitoshe bado hujachemsha chai, na mimi natakiwa kunywa chai kwa ajili ya kunywa dawa za asubuhi mwanangu. Alikuwa anazungumza vile mama Pau ambaye alifanikiwa kufika kitandani na kukaa, huku Paulishazi alikuwa ameshaingia chooni na sasa unasikika mchuruziko wa mkojo mrefu huko ndani. Paulishazi anapotoka chooni anapitiliza moja kwa moja mpaka sebuleni, na huku alikuwa amevaa bukta yake vile vile ambayo ilikuwa imekaa kiutamanishaji. Huko sebuleni anavikuta vile vyombo vya jirani mlevi pale mezani, sambamba na harufu nzuri ya chakula kutoka nje ya chumba. Ni wazi kabisa kwamba jirani yao alikuwa ameshajipikia tayari. Paulishazi anasogelea kwenye sehemu iliyokuwa na vyombo vingine na mtungi mdogo wa gesi. Anaanza kufanya maandalizi ya kuchemsha chai, na huku alikuwa anaanza kuwaza kuhusu vitafunwa. Tayari alikuwa ameshaandaa kila kitu, bado kiberiti cha kuwasha gesi tu basi. Anatafuta kwa dakika kama 5 nzima bila mafanikio. Anapata wazo la kwenda kuomba kiberiti kwa jirani yake. Bahati nzuri kuna kanga juu ya kochi, na ilikuwa ni ile ambayo alikuwa ameivaa jana mchana. Anaichukua mara moja na kisha kuifunga kiunoni. Hajali kabisa kuhusu kifua chake. Sijui kama alikuwa ajui jinsi vile ambavyo alikuwa amejaliwa kifua kizuri chenye manyonyo mazuri yaliyosimama, ama alikuwa anafanya makusudi tu. Paulishazi anachukua vyombo vya jirani na kisha kufuata mlango ambao anaufungua kwa funguo ambayo alikuwa amefungia jana usiku, na kisha taratibu anachungulia nje upande wa chumba cha jirani, lakini hakuwa na mtu ambaye anamuona. Na sasa anaanza kutembea taratibu koridoni kuelekea kwenye mlango wa chumba cha jirani. Wakati huo anagundua kwamba tayari korido ilikuwa imeshafanywa usafi, huku yeye hata ndani alikuwa bado hajafagia wala kudeki. Jamani, hivi ni kweli kabisa huyu mwanaume yuko peke yake humo ndani? Ama itakuwa anaishi na mwanamke kwa siri sisi hatujui? Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi ambaye sasa alisimama mbele ya mlango wa chumba cha Stani. Lakini sasa kwa nini afiche kama atakuwa anaishi na mwanamke? Kwani mimi ninamhusu kitu gani mpaka afiche? Alikuwa anawaza pale tena Paulishazi ambaye ananyanyua mkono wake kugonga mlango wa chumba cha jirani, lakini ile anashusha mkono anashangaa kuona mlango ulikuwa unafunguliwa. Oh, karibu dada Pau. Alikuwa anazungumza pale kijana Stani ambaye alikuwa anaonekana vizuri kabisa katika tabasamu pana, ambaye sasa alikuwa amevalia taulo, kifua kilikuwa wazi, mkononi alikuwa na mswaki, japo alikuwa hajaanza kupiga bado huo mswaki. Na hiyo ilikuwa inamshangaza sana Paulishazi. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba kijana huyu alikuwa amejua vipi kama yeye alikuwa pale nje mlangoni kwake. Ah, habari za asubuhi. Alikuwa anasalimia vile Paulishazi, na huku alikuwa anakwepesha macho yake asitazame kifua cha kijana huyu. Masalama tu dada Pau, karibu. Alikuwa anazungumza vile Stani ambaye muda wote alikuwa ameacha tabasamu tu. Asante, nimeleta vyombo. Mama anasema kwamba asante sana. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi, na huku alikuwa anajaribu kunyanyua uso wake. Macho ya mrembo huyu yanakwama katika eneo la mbele la taulo, yani kwenye eneo la dudu la kijana huyu mlevi kwa jina la Stani, ambapo sasa anamuona mdudu namna vile ambavyo alikuwa ananesa kwenye taulo. Hiyo inamshtua sana Paulishazi ambaye ananyanyua macho yake na kumtazama kijana huyu usoni, ambaye sasa anamuona alikuwa anatazama kifua chake kwa macho ya kustaajabu. Ah, mwambie na mimi nashukuru pia. Nimefurahia sana kama alipenda chakula cha jana. Alikuwa anazungumza pale Stani, na huku alikuwa ananyosha mkono wake wa kulia kupokea sinia ambalo lilikuwa na vyombo. Paulishazi sasa ni kweli kabisa anampatia sinia, na huku alikuwa anashusha tena macho yake chini kutazama taulo ambako bado mdudu anamuona alikuwa amesimama kwa hasira, tofauti na wakati ule kijana alipokuwa anafungua mlango. Na kumbe huyu kaka ni muhuni kiasi kama hiki. Sasa kunisimamishia mimi vile ndo nini? Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi, na huku alikuwa anageuka na kurejea kule ambako alikuwa ametoka, lakini anapopiga hatua kadhaa anakumbuka jambo. Anageuka na kisha kutazama.
Anamwona kijana Stani alikuwa anamkodolea macho. Bila shaka alikuwa anatazama makalio yake vile ambavyo yalikuwa ni makubwa. Ni kawaida kabisa kwa wanaume kufanya kama hivi, na ni kitendo ambacho yeye huwa anakichukia sana. Samahani, nilikuwa naomba kama una kiberiti niazime. Nataka niwashe gesi. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi, na huku alikuwa anashindwa kabisa kumtazama kijana huyu ambaye ni kama vile alikuwa ameduaa juu yake. Oh, hauna haja kabisa kupika chai dada. Nilishawaandalia supu pamoja na chapati mapema tu. Alikuwa anazungumza vile Stani kwa sauti yake iliyokuwa na uchangamfu, na hiyo inamfanya Paulishazi kutabasamu kidogo. Kusema kweli kabisa, asante sana. Yaani nilikuwa nawaza sana kuhusu vitafuno. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi, na huku alikuwa anapiga hatua kusogelea mlango wa Stani. Lakini pia dada, kama utajali chai tunaweza kuchemsha kwenye jagi la umeme. Haina haja ya kuanza kuwasha gesi. Alikuwa anazungumza vile Stani, na huku alikuwa anaingia ndani na Paulishazi alikuwa anafuata. Ya, ni kweli kabisa nilikuwa nahitaji maji ya moto kwa ajili ya mama, kwa sababu inabidi nimkande mwili wake kutokana na tatizo lake la kupooza ambalo ako nalo. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi ambaye sasa alikuwa ndani ya chumba cha huyu jirani mlevi ambacho leo anaona kuna vitu vilikuwa vimeongezeka zaidi tofauti na vile ambavyo ilikuwa jana. Pole sana dada. Na kumbe mama ana tatizo la kupooza mwili wake. Na alina muda gani kwa sasa? Alikuwa anauliza pale swali Stani, na huku alikuwa anaweka sawa zile hotpot na kuanza kuweka supu kutokea kwenye sufuria ambalo bado lilikuwa juu ya jiko la gesi pale mezani. Ni kama miezi 4 hivi sasa. Alikuwa anajibu vile Paulishazi ambaye alikuwa amesimama tu na anatazama kompyuta mpakato pale mezani ambayo ilikuwa na nembo ya Tan Telecom, yani kampuni ambayo yeye ndio alikuwa anakwenda kuanza kazi wiki ijayo tu. Pembeni ya hiyo kompyuta pia kulikuwa na chupa moja ya nusu wine, lakini pia kulikuwa na hotpot dogo, soda ya kola yenye ubaridi wa kuganda, bakuli tupu pamoja na sahani ambayo ilikuwa imefunikwa pia. Lakini naamini kabisa kwamba bado mapema, tatizo linaweza kutibika tu. Nitamcheki jamaa moja hivi ana dawa nzuri sana ya asili ambazo naamini kabisa kwamba zitamsaidia sana pia na yeye. Alikuwa anazungumza pale Stani ambaye huyo alikuwa anaendelea kuweka supu ya kuku kwenye hotpot na huku alikuwa amevalia taulo lake vile vile. Paulishazi sasa anahamia kwenye kifua cha Stani ambaye anaonekana licha ya ulevi na maisha ambayo yasiyoeleweka, lakini kijana huyu alikuwa na ujali mno mwili wake, ama labda alishawahi kuishi maisha mazuri kama ambavyo alivyokuwa yeye. Kweli kabisa hiyo dawa inaweza kumsaidia mama. Na kwani ipoje hiyo dawa? Alikuwa anauliza pale swali Paulishazi ambaye alikuwa amesimama karibu na mlango wa kutokea. Nafikiri kwamba nitakapokutana na yule mzee nitajua ni dawa ya aina gani. Usijali kabisa kuhusu hilo dada. Alikuwa anazungumza pale Stani ambaye anamaliza kuweka supu kwenye hotpot na kisha anaifunga, halafu anampatia Paulishazi pamoja na kijisahani ambacho kilikuwa na chapati. Asante sana. Usijali. Subiri basi uchukue na jagi la kupashia maji. Alikuwa anazungumza pale Stani na Paulishazi kweli kabisa anasimama kusitisha safari yake, anamgeukia Stani ambaye huyu anachukua jagi la maji na kumpatia Paulishazi. Msalimie sana mama, mwambie nitakuja kumwona baadaye. Alikuwa anazungumza pale Stani wakati Paulishazi anatoka chumbani, na huku kijana huyu alikuwa anakodolea macho makalio ya huyu mrembo ambaye anapotoka nje kabla ya kufunga mlango anageuka na kisha kumtazama Stani na macho yao yanakutana. Wote wanatabasamuliana. Basi naomba nisaidie kunifungia mlango kwa sababu nimeshika vitu vingi. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi na kisha anaondoka zake kuelekea chumbani kwao ambako anamkuta mama yake bado alikuwa chumbani. Jamani Paulishazi, ulikwenda wapi tena lakini mwanangu?
Alikuwa anauliza pale swali Mama Pau kwa sauti ya kulalamika, na ilikuwa ni mara baada ya kusikia Paulishazi alikuwa ameingia kule sebuleni. Mama, nilikuwa nimekwenda tu kurudisha vyombo vya watu mara moja. Nimepata na jagi la kuchemshia maji ya moto kwa ajili ya kuku kanda. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye yeye alikuwa sebuleni na mama yake alikuwa chumbani. Kwa sasa mwanangu, maji ndio muhimu kuliko chai, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Mama Pau ambaye bila shaka sio tu kuchelewa kunywa dawa, lakini pia alikuwa anahitaji kunywa chai kwa ajili ya kupoza njaa ambayo ilikuwa inamchachamanda kweli kweli. Mama Pau hasikii jibu lolote kutoka kwa Paulishazi. Badala yake anamuona alikuwa anakuja chumbani na alikuwa ameshikilia jagi la umeme ambalo ndani lilikuwa na maji, na huku alikuwa amejikunjisha sura kwa hasira fulani iliyokaribia na tabasamu. Mlevi wako amesema kwamba atakuja kukuona baadaye, lakini ametuandalia supu pamoja na chapati. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye anamaliza kwa kutabasamu na huku alikuwa anachomeka jagi kwenye umeme. Oh jamani, kijana na moyo wa utu sana kusema ukweli. Mwenyezi Mungu amuongeze kila pale ambapo anapunguza kwa ajili yetu. Alikuwa anazungumza pale Mama Pau. Sasa wewe sema tu kwamba kijana ana moyo, halafu aanze kunidai kama ambavyo alifanya Alphonse, ndio utajua ujui. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi akiwa anamaliza kwa kicheko. Mama yake anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa na huku alikuwa ameachia tabasamu hafifu. Lakini sasa mwanangu, kama na wewe unalijua hilo, ni kwa nini sasa unapokea? Alikuwa anazungumza pale Mama Pau ambaye alikuwa amekaa kwenye kingo ya kitanda kwa msaada wa mguu pamoja na mkono mmoja. Kama akinidai mimi nitamlipa tu. Cha msingi ni kwamba hapa hajatuleta yeye, na hivi vitu vya ndani tumenunua sisi wenyewe. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa kujiamini, japo kuna kitu alikuwa anawaza, kwa sababu alimuona kijana wa watu vile ambavyo alikuwa amesimamisha mnazi. Paulishazi alikuwa anawaza mambo mengi sana juu ya ucheshi na ukarimu mkubwa wa kijana huyu Stani, ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameingia kwenye matamanio ya kitumbua chake, kwa sababu alikuwa ameshaona dalili ya kijana huyu kusimamisha dudu yake hadharani, na huku alikuwa anamtazama kwa macho ya matamanio. Lakini hiyo haikuwa ni ajabu kubwa sana kwake, kwa sababu hadi sasa alipofikia, Paulishazi alikuwa ametamaniwa na wanaume wengi sana, na hakuwa anaipenda kabisa hii tabia ambayo ilikuwa inaonyesha wanaume walikuwa wanapenda wamchezee tu na kujipatia utamu na kisha wamwache na kuendelea na maisha yao. Kwa siku ile ile asubuhi ndio ulikuwa ni muda pekee ambao walikuwa wameonana na jirani mlevi ambaye aliacha muziki unasikika chumbani kwake na kisha yeye akaondoka zake. Paulishazi pamoja na mama yake walishinda nyumbani wakizungumza hili na lile, na walikuwa wanakumbushana mambo mengi sana yenye furaha na yenye huzuni pia, mpaka mida ya saa 9 za alasiri ambapo waligundua kwamba kumbe walikuwa wajala. Ndipo sasa walipoamua kuanza pilikapilika za kuandaa chakula. Bahati nzuri katika mizigo yao palikuwa na mabaki ya mchele pamoja na dagaa. Kwa hivyo sasa walichofanya ilikuwa ni kwenda kwenye genge la jirani kununua viungo kwa ajili ya kuunga hizo dagaa. Japo genge lilikuwa karibu na nyumbani, lakini njia nzima Paulishazi alikuwa anakodolewa macho na wanaume. Walikuwa wanamtazama kama vile alikuwa anashangaza. Japo kuna wale ambao walikuwa wanakosa uvumilivu na kujaribu kumsimamisha ili kusudi wamtongoze. Hakuna kati ya Paulishazi ama mama yake aliyekuwa anafurahia wali na dagaa. Walikuwa wanakula tu ili kusudi wasipoteze maisha, msikilizaji, kwa njaa ambayo walikuwa nayo. Hata wakati wanakula pia walikuwa wanamkumbuka sana kijana mlevi Stani, na kila mtu alikuwa anamkumbuka kwa wakati wake, hasa kwa misosi ambayo alikuwa anawapatia. Yaani kusema kweli kabisa, wale kaka simpendi kama nini. Ona anavyopenda kuzurura tu muda wote. Paulishazi akajikuta alikuwa anazungumza pale kwa sauti. Kaka yupi ambaye unamzungumzia Pau? Sio huyo mlevi wa jirani huyo mama. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi wakati anatoa vyombo mezani. Mama Pau alitafsiri ya kuwa kinachomsuba binti yake sio kwamba ni kuzurura kwa Stani, bali kilikuwa ni chakula ambacho alikuwa amekula hakuwa amekipenda. Kwa sasa wewe unataka akae nyumbani tu alafu atapata wapi pesa za kukidhi mahitaji yake binafsi? Alikuwa anazungumza vile Mama Pau akiwa anamshangaa binti yake kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Waliendelea tu kukaa pamoja na huku kwa sababu ambazo hazikuwa zinaeleweka. Paulishazi alikuwa anatamani kumwona Stani akiwa anarejea nyumbani mara moja, lakini mpaka majira ya saa 2 za usiku bado Stani hakuwa amerejea nyumbani. Majira ya saa 3 za usiku bado Stani alikuwa hajarejea nyumbani. Paulishazi akajikuta alikuwa anachukizwa na tabia za Stani kuzurura mpaka usiku sana bila kujua ni kwa nini alikuwa anachukizwa na hizo tabia, wakati yeye hakuwa anamhusu kabisa Stani wala hawakuwa ndugu. Ni watu ambao wamejuana tu ndani ya siku mbili hizi basi. Lakini sasa inanihusu kitu gani mimi wakati mtu mwenyewe hata simjui? Alikuwa anazungumza vile Paulishazi, na huku ilikuwa namjia kumbukumbu ya namna vile ambavyo alimuona Stani muda ule wa asubuhi. Paulishazi anakumbuka vile ambavyo Stani alikuwa amesimamisha dudu, anakumbuka vile ambavyo alikuwa ametuna, na anakumbuka vile ambavyo alikuwa anatabasamu. Na nasema kabisa kwamba ole wake anitongoze, nitamchukia kabisa katika maisha yangu yote. Alikuwa anajisemea vile tu Paulishazi, na wakati ule ule akasikia ujumbe ulikuwa unaingia kwenye simu yake ndogo ya mkononi. Alichukua simu hiyo haraka kama vile alikuwa anasubiria kuama ujumbe huo, lakini ghafla tu anasita. Na kumbe sijampatia nambari yangu ya simu. Anajisemea vile Paulishazi, na huku alikuwa anarudisha simu kitandani. Lakini sasa anakumbuka kwamba alishaacha namba simu mbalimbali ambazo alikuwa ameomba kazi. Kwa hivyo inabidi ausome huo ujumbe ambao ulikuwa umeingia. Kwa sasa anaichukua tena simu yake na kutazama ujumbe ambao ulikuwa umeingia. Wewe mtoto, nasikia umehama kabisa hapa mtaani, na kwa taarifa yako nakwambia kabisa kwamba hutaweza kunitoroka hata mara moja. Hutapata kazi yoyote ile mpaka nihakikishe kwamba nimetafuna kitumbua chako. Ilikuwa ni meseji ambayo kusema kweli kabisa ilimshtua sana Paulishazi kiasi cha kujikuta alikuwa analaza mkono wake juu ya bukta yake usawa wa kitumbua. Mshenzi sana huyo. Anazungumza pale tu Paulishazi, na huku alikuwa anatazama jina la mtumaji wa ujumbe huo, na jina limeandikwa Kaka Alphonse. Hivi jamani, mbona hawa watu wanapenda sana kutunyima amani kiasi kama hiki? Na wakati wenye makosa ni wao na sio sisi. Alikuwa anawaza vile tu Paulishazi ambaye anaanza kukumbuka machungu ambayo walikuwa wamesababishwa na familia yake na Alphonse, kwa maana kwamba babake na Alphonse mzee Patrick. Na alikuwa anakumbuka miaka miwili iliyopita wakati bado mzee Patrick hajachomwa betri na kusababisha majanga kwa mzee Leonardi, mtu aliyejitolea kumsaidia kwa kumpatia kazi kwa upendeleo tu, ili hali bwana Patrick alikuwa amekosa sifa za kuwa mwajiriwa wa serikali. Paulishazi alikuwa anamuita Alphonse kaka, hata kwenye simu yake alimsave kwa jina hilo pia. Paulishazi anakumbuka vizuri kabisa siku ambayo Alphonse alikuwa anapaza sauti akitaka apewe malipo ya ngono, na tena mbele ya majirani na mbele ya mamake mzazi. Isitoshe anakumbuka siku ambayo aliwakuta mamake pamoja na dadake Agata pamoja na marafiki zao wakishangilia maisha mazuri na wakishangilia anguko la familia yao pia. Kwa kukumbuka hayo yote, kwa unyonge kabisa Paulishazi anaweka simu yake pembeni, anajikunyata na kuanza kuusaka usingizi, ambapo haikupita hata nusu saa tayari alikuwa ameshalala. Maisha yaliendelea hivyo tu kwa siku tatu zaidi, msikilizaji. Walikuwa wanaonana na Stani kwa muda mchache sana, na kisha Stani angeondoka na kurejea usiku kabisa. Na kwa muda mfupi ambao walikuwa wanaonana, Paulishazi aligundua kwamba Stani hakuwa na kazi ambayo ilikuwa inaeleweka. Wakati Mama Pau akiwa anazidi kumpenda na kumsifia kijana Stani kwamba alikuwa na kijana wa kipekee sana mwenye moyo wa utu, heshima pamoja na adabu, lakini Paulishazi yeye alikuwa hajawahi kabisa kueleweka, kwa maana kwamba hata yeye mwenyewe hajawahi kabisa kujielewa ni kama anamchukia Stani ama alikuwa anampenda, Kwa sababu kila siku vile ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda mbele, alikuwa anazidi kuchukia tabia zote mbaya za Stani. Lakini pia Paulishazi kila pale ambapo alikuwa karibu na Stani, alikuwa anazidi kuchukia uwepo wake, na huku akiwa anatamani angalau kijana huyo akatembea asimuone kabisa usoni pake. Lakini pale Stani alipokuwa anaondoka nyumbani na kushinda mtaani, bado Paulishazi pia alikuwa anachukia tabia ya uzurulaji wa kijana huyu, ambaye kusema ukweli kabisa naye hakuwahi kueleweka kuwa alikuwa anafanya kazi gani ambayo ndio ilikuwa inampatia pesa. Kwa mfano, siku ya Jumanne, msikilizaji, Stani alishinda ndani tu akiwa anasikiliza mziki, na huku alikuwa anakunywa pombe tu. Naye akamtuma mara kadhaa kwenda dukani na sokoni kumnunulia baadhi ya vitu vya kupika. Naye kweli kabisa kijana wa watu alikubali kutumwa na alienda bila kinyongo. Na kuna wakati Paulishazi alimwomba Stani amsaidie kazi ndogo ndogo kama vile kwenda kutupa takataka nje, kumwaga maji machafu pamoja na kazi nyingine kama hizo, huku muda wote mama Pau alikuwa anawatazama tu. Na kuna wakati alikuwa anazungumza vizuri kabisa, kuna wakati alikuwa anazungumza kama maadui, hasa Paulishazi ambaye alikuwa anaonyesha kuchukia baadhi ya mambo kutokea kwa kijana huyu ambaye yeye muda wote alikuwa anaonekana kucheka tu na kutabasamu. Kitu kingine ambacho Paulishazi aligundua kwa kijana huyu ilikuwa ni kwamba anapojifungia ndani ya chumba chake huwa anashinda akinywa pombe tu muda wote, na alikuwa anazungumza na simu muda mwingi akiwa anabishana juu ya jambo fulani ambalo kijana huyu ni kama vile alikuwa analipuuzia. Ilikuwa hivyo pia kwa siku ya Jumatano, siku ambayo licha ya kijana mlevu kushinda pale nyumbani akimaliza kazi zake za usafi katika maeneo mbalimbali pale nyumbani na kusaidiana na Paulishazi kufanya baadhi ya kazi za pale nyumbani, lakini mida ya saa 11 za jioni alifika mama mtu mzima ambaye huyu alikuwa analingana kabisa umri na mamake na Paulishazi. Moja kwa moja akaingia katika chumba cha Stani na huku alikuwa ameacha gari yake nje. Mwanzo Paulishazi hakumuona huyu mama wakati anaingia, lakini sasa baadaye alikuja kugundua kwamba kuna mwanamke alikuwa ameingia chumbani kwa huyu kijana mlevi. Hata sijui ni kwa sababu gani, lakini roho ilimuuma sana Paulishazi ambaye aliamua kwenda kukaa kwenye kile kibaraza nje ili kusudi awaone vile ambavyo anatoka na kujionea ushenzi ambao huyu kijana alikuwa anaufanya. Na ni kweli kabisa dakika 5 zilikuwa nyingi. Stani alitoka nje na huku alikuwa ameongozana na huyu mama mtu mzima, na hiyo ilimshangaza kweli kweli Paulishazi. Ama kweli kabisa huyu kijana ni mshenzi. Sasa anaweza vipi kutembea na mama mtu mzima kama huyu mwenye umri sawa kabisa na mama yake mzazi? Alikuwa anawaza vile tu Paulishazi, na huku alikuwa anatazama kwenye korido, anawaona Stani pamoja na huyu mama walikuwa anakuja katika upande wa kibaraza cha nje, katika upande wa mbele ambako yeye alikuwa amekaa. Stani, kwa makini sana usije kuharibu maisha yako kwa vitu vya kijinga tu, sawa? Alikuwa anazungumza pale huyu mama mtu mzima kwa sauti ambayo haikuwa na utani wala kubembeleza kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Na hiyo inamshangaza kidogo Paulishazi ambaye anamtazama huyu mama mtu mzima ambaye alikuwa amekunja uso kwa hasira. Hebu ona sasa Stani, saa 5 asubuhi tu sasa hivi, lakini unakunywa tu pombe. Alikuwa anazungumza pale tena huyu mama mtu mzima, ilikuwa ni kama vile mama alikuwa anazungumza na mtoto wake. Lakini wakati huo huo huyu mama mtu mzima ambaye sio tu kwa muonekano wa mavazi yake, lakini pia muonekano wa ngozi pamoja na sura, hata gari ambalo alikuwa amekuja nalo, alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na uwezo mkubwa kipesa. Macho yake anatua kwa Paulishazi. Mama anasimama ghafla tu kama alikuwa ameona kitu cha kushangaza. Anamtizama Paulishazi ambaye anasimama na huku alikuwa anamtazama huyu mama kwa macho ya uoga. Sijui atakuwa ni nani wake. Mbona kama amekasirika? Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi, na huku alikuwa anamtazama huyu mama kwa macho ya tahadhari. Shikamo. Alikuwa anasalimia vile Paulishazi kumwelekezea huyu mama kwa sauti ambayo ilikuwa na uoga na wasiwasi. Lakini huyu mama bila kuitikia anamtazama Stani kwa macho ambayo yalikuwa na maswali mazito. Stani anakwepesha macho kama vile anakwepa kutoa majibu, na hiyo inamshangaza kidogo Paulishazi. Yule mama anamtazama tena Paulishazi.
Na kumbe kuna wageni. Alikuwa anauliza pale swali huyu mama mtu mzima, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kuwa katika bumbuazi. Ndio, ni wapangaji wapya. Wapo chumba cha kulia kule. Alikuwa anazungumza pale Stani kwa sauti ya upole kabisa. Mama mtu mzima anamtazama tena Stani na kisha anazungumza. Basi sawa, mimi nakwenda. Lakini kuwa makini sana Stani. Kama utaendelea hivyo hivyo basi utaharibu maisha yako. Acha pombe, fanya kazi. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale huyu mama mtu mzima na kisha akamtazama tena Paulishazi. Haya mama, mimi nakwenda Zingatieni usafi wa nyumba. Alikuwa anazungumza vile huyu mama mtu mzima na kisha aliondoka zake. Paulishazi akamsindikiza tu kwa macho mpaka anapoingia kwenye gari na kisha kuondoka zake katika eneo hilo. Mara baada ya hapo Paulishazi akamtazama Stani. Huyu ni nani? Alikuwa anauliza pale swali Paulishazi. Kwani humjui au? Huyo ndio bosi wangu ambaye anamtazamia mashamba yake. Lakini pia ndio mama mwenye hii nyumba hapa. Alikuwa anazungumza pale Stani ambaye alishauona mshangao wa Paulishazi na mshangao wa yule mama mtu mzima pia. Naona alikuwa anakugombeza kama vile mamako mzazi. Alikuwa anazungumza pale Paulishazi ambaye hata hivyo asingeweza kabisa kudhani ya kwamba yule alikuwa ni mamake mzazi na Stani, hasa kutokana na utofauti wa daraja la kimaisha. Maana licha kwamba Stani alikuwa anaonekana kwamba ni kijana ambaye hana mbele wala nyuma, lakini huyu mama alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mama wa kitajiri. Alikuwa na pesa nyingi, hasa kwa kutazama tu hata gari ambalo alikuwa anatembelea. Maisha yalikuwa yanazidi kusonga mbele tu, msikilizaji. Siku ilikatika licha ya mama mtu mzima kumwambia Stani aache pombe kwa ajili ya maisha yake, lakini bado Stani alikuwa anaendelea kunywa pombe tu na kujifungia ndani kama kawaida. Wawili hawa waliendelea tu kufahamiana, huku Paulishazi alikuwa anazidi kugundua vitu vya ajabu kwa Stani, ambaye kwa sasa anakubaliana naye kwamba licha ya kwamba alikuwa haeleweki, lakini pia kijana huyu alikuwa ni mstaarabu na alikuwa ni mkarimu wa hali ya juu kabisa. Lakini sasa mambo yalikuja kubadilika, msikilizaji. Ilikuwa ni baada ya kijana Stani kuondoka nyumbani siku ya Alhamisi jioni na kurejea usiku sana, mida ambayo Paulishazi alikuwa ameshalala, kwa hivyo hakujua kabisa kama kijana alikuwa amerejea ama vipi. Siku ya pili ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Paulishazi alishtuliwa na mamake mzazi mida ya saa 2:30 za asubuhi ili kusudi amke kumsaidia kwenda chooni. Paulishazi alifanya jukumu lake na kisha akatoka, na huku alikuwa na hasira kali mpaka katika mlango wa chumba cha Stani ambako alikuta mlango ulikuwa wazi na muziki ulikuwa unasikika kama kawaida, huku harufu ya chakula ambacho kilikuwa kinapikwa ilikuwa inanukia vizuri. Stani, we Stani, alikuwa anaita vile Paulishazi, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaitika. Na usikute yuko pamoja na mwanamke huko ndani, na ndio maana anajifanya hataki kuitika. Alikuwa anawaza pale tu Paulishazi, na kisha alifungua mlango na kuingia ndani ambako alikuta hakuna mtu. Atakuwa ameelekea wapi sasa huyo? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Paulishazi, na huku alikuwa anatazama upande wa bafuni ambako anasikia maji alikuwa anachuruzika, na kumbe yupo anaoga. Alikuwa anajisemea vile Paulishazi ambaye anaosogelea mlango wa bafu na kisha kugonga. Aliita Paulishazi ambaye sijui ni kwa nini alikuwa na hasira kiasi kama kile asubuhi ya leo, lakini hakuna mtu ambaye aliitika. Sauti ya maji sasa ikakoma. Stani, ni mimi Pau. Alikuwa anazungumza vile Paulishazi. He, vipi tena dada Pau, kuna dharura ama? Alikuwa anauliza vile swali Stani. Ni wazi kabisa kwamba ilikuwa inamshangaza na kumstua sana Stani. Ukweli ni kwamba Licha ya kwamba walikuwa wamezoeana kwa siku chache ambazo Paulishanzi alikuwa amehamia hapa na mama yake, lakini walikuwa hawajafikia kabisa kiwango kama hiki. Hivi Stani, kwani jana jioni ulielekea wapi? Alikuwa anauliza pale swali Paulishanzi kama mke akiwa anamuuliza mumewe ambaye alikuwa na mudu. Si nilienda tu kwenye mishe zangu huko mtaani au? Alikuwa anajibu pale Stani kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao wa kwa nini alikuwa anaulizwa swali la namna kama hii na Paulishanzi. Sasa kama ulitoka ni kwa nini hukuaga? Mimi nilikuwa nataka nikuagize, wewe ukaondoka tu bila hata kuniaga. Unafikiri kwamba ni vizuri kufanya kama hivyo? Alikuwa anauliza pale swali Paulishanzi ambaye alikuwa amechukia kweli kweli. Stani kabla hajazungumza chochote, Paulishanzi akaendelea kuzungumza. Na kama hutaki mimi ni wanakutuma huko barabarani, si unasema tu. Alafu sijui hata umerejea saa ngapi usiku. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Paulishanzi ambaye hata yeye mwenyewe alishindwa kabisa kujielewa ni kwa nini alikuwa amekasirika kiasi kama kile. Na pasipo kusubiria maelezo ya Stani akatoka na kurejea chumbani kwao, na huku alikuwa amefura kwa hasira kiasi cha mama yake kumshangaa pia. Pau mwanangu, vipi tena, umegombana na Stani ama? Alikuwa anauliza pale swali mama Pau ambaye alikuwa amekaa kitandani mara baada ya kutoka bafuni. Achana na mama na ulevi wake huo. Mtu anaondoka tu hapa hata agi, alafu anarudi usiku sana, ndio kitu gani sasa hicho? Alikuwa anazungumza pale Paulishanzi na mama yake akatazama pembeni, na huku alikuwa anaacha tabasamu pana. Sikiliza mwanangu, Stani amekuwa rafiki mzuri sana kwetu na unaweza kumfanya abadilike mwanangu. Alikuwa anazungumza pale mama Pau kwa sauti ya utulivu. Pau anamtazama mama yake na kisha kuuliza, ni kivipi sasa mama nitamfanya abadilike wakati mtu mwenyewe anaonekana wazi kabisa kwamba ni mlevi na mzurulaji? Alikuwa anauliza pale swali Paulishanzi, lakini safari hii ilikuwa ni kwa sauti ya upole. Hilo linawezekana kabisa mwanangu Paulishanzi. Jaribu kukaa naye karibu bila kumkasirisha na kisha uzungumze naye. Alikuwa anazungumza vile mama Pau, na hapo Paulishanzi akatulia kwa sekunde chache, akainuka pale ambapo alikuwa amekaa na kisha kuzungumza. Na hata kama akibadilika, ndio nimfanyie kitu gani sasa? Alikuwa anauliza pale swali Paulishanzi, na huku alikuwa anatoka chumbani na kuelekea sebuleni. Linakatika lisali zima msikilizaji. Tayari Paulishanzi alikuwa ameshachemsha chai na sasa alikuwa anahitaji vitafunwa. Anataka amtume Stani, lakini moyo wake unasita. Anajiona kama atakuwa dhaifu kujipendekeza kwa mtu ambaye hakuwa anamjali, mtu ambaye anaondoka nyumbani bila hata kuaga, kwamba Stani atajiona muhimu sana kwao, kwamba hawawezi kufanya chochote bila kumtuma yeye. Mama Pau muda huu alikuwa amekaa tu kwenye kochi na alikuwa anasubiria chai ili kusudi anywe dawa. Paulishanzi ameganda kama sanamu. Anashindwa kabisa kumweleza mama yake kwamba alikuwa anashindwa kumwagiza Stani vitumbua. Pau, nenda kaniitie Stani nimtume vitafunwa. Alikuwa anazungumza vile mama Pau ambaye ni wazi kabisa kwamba alishajua kinachomsibu binti yake kilikuwa ni kipi. Lakini mama, si nimetoka kukueleza muda sio mrefu hapa kwamba ameniudhi au? Alikuwa anazungumza pale Paulishanzi kwa sauti kama ya mtu ambaye alikuwa amechukia. Na wakati wanaendelea kuzungumza, mara wakasikia hodi ya bila kugonga mlango. Wote walitazamana. Mama Pau akatabasamu na huku Paulishanzi alikuwa anakunja uso wake kwa hasira. Unataka kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Paulishanzi kwa sauti ya ukali, na hata wanapotazamana tena na mama yake anashindwa kabisa kujizuia na kuacha tabasamu pana. Nimekuja tu mara moja kwa ajili ya kumsalimia mama. Alikuwa anazungumza pale Stani kutokea nje. Mama Pau anatabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Karibu mwanangu. Na tena ungechelewa kidogo tu dada yako angekuja kwako kukuomba ukatununulie vitafunwa barabarani.
Alikuwa anazungumza vile Mama Pau ambaye safari aliona ni vyema kama akazungumza yeye mwenyewe. Asante sana mama. Lakini dada mwenyewe nimemuudhi sana leo. Lakini naamini kabisa kwamba atanisamehe. Alikuwa anazungumza pale Stani na huku alikuwa anafungua mlango na kuingia ndani. Mikononi alikuwa ameshikilia hotpot kubwa na kuliweka mezani. Kauli ile inafanya Paulishazi akunje uso kwa hasira, japo anashindwa kabisa kuendelea na kutazama pembeni ambako anaacha tabasamu pana. Kwa sasa umekuja kwa ajili ya kumsalimia mama ama umekuja kwa ajili ya kuomba msamaha? Alikuwa anauliza pale swali Paulishazi kwa sauti ya kujielekeza na huku alikuwa anajaribu kununa. Mama Pau anacheka kidogo na kisha kuzungumza. Stani mwanangu, dada yako anasema kwamba hapendi kabisa vile ambavyo unatembea mpaka usiku. Jaribu basi hata siku moja tu kutulia nyumbani. Alikuwa anazungumza vile Mama Paulishazi na huku alikuwa anamtazama Stani ambaye alikuwa anaweka hotpot mezani. Paulishazi anamtazama mama yake kwa macho makali na huku tabasamu lilikuwa linamponyoka ghafla tu mdomoni. Basi usijali kabisa dada Pau. Leo nitashinda hapa nyumbani muda wote. Na ukitaka kunituma itakuwa ni sawa. Na ukitaka story tu pia itakuwa ni sawa. Alikuwa anazungumza pale Stani kwa sauti ya utulivu na huku tabasamu lilikuwa linachanua usoni mwake. Wenenda tu kazurule, kwani kuna mtu amekukataza? Alikuwa anazungumza pale Paulishazi kwa namna fulani ya hususa. Stani anashika kidogo na huko Mama Pau alikuwa anaachia mguno kwa mshangao sambamba na tabasamu pia. Stani kabla hajatoka anakumbuka kitu fulani. Samahani mama, kuna mafuta fulani ya kusinga mwili kwa mtu mwenye tatizo kama lako. Sasa sijui ungependa kuyatumia kwa sababu dada Pau anaweza kukusinga pia. Alikuwa anazungumza pale Stani na huku alikuwa anamtazama Mama Pau. Mama Paulishazi anamtazama Pau. Pau anatikisa bega moja la kushoto. Jamani, nitawezea wapi mimi kusinga? Kwani wewe Stani huwezi kumsinga mama? Si umesema kwamba leo upo hapa hapa nyumbani huende kokote au? Alikuwa anauliza pale swali Paulishazi, na safari hii ilikuwa ni kwa sauti ya upole. Hata kama ningekuwa na safari, lakini bado nisingeweza kabisa kukataa kumsinga mama, ili kusudi siku chache mbeleni au anaweza kutembea mwenyewe mpaka huko gengeni. Alikuwa anazungumza pale Stani na wote walicheka kidogo. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekana kabisa mwanangu. Yaani mimi kupona kabisa ili tatizo sidhani. Alikuwa anazungumza pale Mama Pau kwa sauti ya kukata tamaa. Kwa hii dawa labda kuwe kuna ushirikina ndani yake mama. Lakini vinginevyo mwezi mmoja tu auishi kabla hujaanza kutembea. Alikuwa anazungumza pale Stani akionyesha kwamba alikuwa na uhakika na hiyo dawa ambayo alikuwa anaizungumzia. Kwani ni dawa gani hiyo mwanangu? Alikuwa anauliza pale swali Mama Pau. Wakati huo Paulishazi alikuwa anaendelea kuandaa chakula ambacho Stani alikuwa ameleta, ambacho alikuwa ni mchemsho wa kuku pamoja na viazi. Ni dawa ya mchanganyiko wa mitishamba zaidi ya 6 mama, kutoka Mbogolendi. Inatibu tatizo lolote la mishipa pamoja na misuli pia. Haijalishi sehemu gani ama haijalishi itakuwa ni ndani ya mwili kiasi gani. Alikuwa anazungumza pale Stani ambaye ni kama vile alikuwa anajua vizuri kabisa hiyo dawa. Basi wacha nimalize kula kwanza mwanangu na kisha unisinge tuone. Alikuwa anazungumza pale Mama Pau, japo hakuonyesha kwamba alikuwa anaiamini kwa asilimia zote 100 hiyo dawa. Lakini hupaswi kabisa kukata tamaa mama. Kama utaitumia vizuri asubuhi na jioni kwa siku 7, basi lazima tuko na kitu ambacho kitakuwa kimeanza kuonekana. Alikuwa anazungumza pale Stani akionyesha hana utani, na Mama Paulishazi akacheka kidogo. Lisali moja baadaye Stani alikuwa anamaliza kumsinga Mama Pau kwa maana kwamba ya kumfinyanga ama kwa lugha nyepesi ni kumfanyia massage.
Ilikuwa ni katika miguu yake pamoja na mikono yake, sambamba na sehemu za mbavu pia. Naona kama ina ukweli fulani hivi. Kwani inauzwa shilingi ngapi dawa? Alikuwa anauliza pale swali Mama Pau, na huku alikuwa anatazama kile kichupa ambacho kilikuwa na mafuta. Hata najua basi mama, mimi nimepewa tu na babu mmoja hivi. Alikuwa anazungumza pale Stani ambaye sasa alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka mle ndani. Yaani kusema kweli kabisa mwanangu, kwa sasa najisikia kuna kitu kimefanyika tofauti na yale maji ya moto ambayo huwa anajikanda siku zote. Alikuwa anazungumza pale Mama Pau ambaye anajaribu kuinua mkono wake, lakini alikuwa anashindwa. Nilikwambia kuhusu hilo mama. Cha msingi ni kuitumia kila siku mchana pamoja na jioni. Ukimaliza siku 7 mama, basi lazima tu utakubaliana na mimi. Alikuwa anazungumza pale Stani na huku alikuwa anaanza kutembea kutoka mle ndani. Basi sawa baba, naomba basi baadaye uje unifanyie tena. Alikuwa anazungumza pale Mama Pau kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na msisitizo wa kuomba. Bila hata kuniomba mama, nafikiri kwamba saa 12 nitakuja kwa ajili ya kukusinga tena. Alikuwa anazungumza pale Stani na kisha alitoka nje na kufunga mlango. Ilikuwa ni kama kawaida tu. Unasikika mziki kutokea chumba cha jirani mlevi, lakini toka saa 4 za asubuhi jirani haonekani kabisa kutoka nje, wala haisikiki kabisa sauti yake. Paulishazi pamoja na mama yake wapo sebuleni wanazungumza hili na lile. Paulishazi anahisi labda Stani alikuwa ameshatoka kwenda kutembea, lakini anajipatia moyo kwamba lazima tu atarejea mapema kwa ajili ya kumsinga mama yake. Msikilizaji, bado tuko ndani ya siku 9 zilizopita. Maisha ambayo alikuwa anapitia Paulishazi na kijana Stani mara baada ya kufahamiana ndiyo haya. Na hii ni baada ya kupata kazi katika kampuni ya Tan Telecom, na amepewa wiki moja kwa ajili ya mapumziko na maandalizi kabla ya Jumatatu kuanza kazi rasmi kabisa. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix.